Tunalitaja jina lako mbele ya miungu inayoinuka kinyume chetu. Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Yesu. Hakika hakuna mwingine aliye kama wewe. Tunakuadhimisha, tunaliinua jina lako takatifu. Unastahili sifa zote, unastahili ibada yote. Hakuna mwingine anayestahili kuabudiwa, kuambiwa asante, ila ni wewe Yesu. Tunakuadhimisha Mungu wa miungu, tunakuadhimisha Bwana wa mabwana, tunakuadhimisha Mfalme wa wafalme. Peke yako umestahili utukufu, peke yako Yesu. Haleluya. Sema asante Bwana Yesu, kwa kuwa unanipenda.
Asante Bwana Yesu kwa kuwa unanipenda.
Wewe ulinipenda kwanza kabla hata sijakujua.
Wewe ulinipenda kwanza
Ulinipenda wakati bado ni mwenye dhambi.
wakati bado ni mwenye dhambi.
Ulinipenda wakati nilipokukana.
Ulinipenda wakati
Ulinipenda kipindi nilipokutukana, nilipokudhihaki.
ulinipenda nilipokutukana, nilipokudhihaki, ulinichagua ukanipenda, si kwa wema wangu, ili kwa kusudi lako.
Ulinichagua, ukanipenda, si kwa wema wangu, ila kwa kusudi lako. Niko hapa Yesu kwa sababu wewe umenichagua.
Niko hapa Bwana kwa sababu wewe umenichagua.
Mimi sikukuchagua kwa kuwa sikukujua, lakini wewe ulinijua kabla hujaniumba katika tumbo la mama yangu, ukanichagua, ukaniita kabla sijazaliwa.
Mimi sikukuchagua kwa kuwa sikukujua, lakini wewe ulinijua kabla hujaniumba katika tumbo la mama yangu, ukanichagua, ukaniita kabla sijazaliwa.
Niko hapa kwa ajili ya kusudi lako, na ninaapa sitamtumikia Mungu mwingine, kwa kuwa hakuna Mungu aliyenijua kabla sijazaliwa ila Yesu pekee.
Niko hapa kwa ajili kwa kusudi lako, na ninaapa sitamtumikia Mungu mwingine, kwa kuwa hakuna Mungu aliyenijua kabla sijazaliwa ila Yesu pekee.
Nitamtumikia Mungu mmoja aliyenijua kabla hajaniumba katika tumbo la mama yangu, akanitakasa kabla sijatoka.
Nitamtumikia Mungu mmoja aliyenijua kabla hajaniumba katika tumbo la mama yangu, atanitakasa kabla sijatoka.
Huyo ndiye Mungu nitakayemtumikia maisha yangu yote, kwa moyo wangu wote, kwa nguvu zangu zote, kwa akili zangu zote.
Huyo ndiye Mungu nitakayemtumikia maisha yangu yote, kwa moyo wangu wote, kwa nguvu zangu zote, kwa akili zangu zote.
Ninatangaza sina Mungu mwingine, sitakuwa na Mungu mwingine, sitatumikia miungu migeni ila yeye pekee anayestahili ibada ya moyo wangu.
Ninatangaza sina Mungu mwingine, sitakuwa na Mungu mwingine, sitatumikia miungu mingine ila wewe pekee anayestahili ibada ya moyo wangu.
Mwambie Yesu, pokea ibada ya moyo wangu.
Pokea ibada ya moyo wangu.
Unastahili Bwana.
Unastahili Bwana.
Hatukuabudu wewe kwa kukupendelea, ila ni kweli unastahili.
Hatukuabudu wewe kwa kukupendelea, ila ni kweli Unastahili.
Na chini ya mbingu hakuna Mungu mwingine anayestahili ibada ya moyo wangu.
Na chini ya mbingu hakuna Mungu mwingine anayestahili ibada ya moyo wangu.
Sitampa Mungu mwingine ibada ya moyo wangu ila Yesu pekee, ila Yesu pekee, ila Yesu pekee.
Sitampa Mungu mwingine ibada ya moyo wangu ila Yesu pekee, ila Yesu pekee, ila Yesu pekee.
Ninakupigia saluti ye Bwana, ninakupigia saluti ye Bwana, kamanda wa makamanda, jemedari wa majemedari, Bwana wa mabwana, ninakupigia saluti.
Nakupigia saluti ye Nakupigia saluti ye Kamanda wa makamanda, jemedari wa majemedari, Bwana wa mabwana. Nakupigia saluti.
Saluti yangu ni kwa Yesu anayestahili kutumikiwa peke yake maishani mwangu.
Saluti yangu ni kwa Yesu anayestahili kutumikiwa peke yake Maishani mwangu.
Nikiwa hai nitamtumikia yeye, hata kaburini nitamtumikia yeye, yeye peke yake, kwa maana anastahili.
Nikiwa hai nitamtumikia yeye. Hata kaburini nitamtumikia yeye. Ni yeye pekee, kwa maana Anastahili.
Haleluya.
Amen.
Hebu tumpigie makofi Yesu peke yake anayestahili kuabudiwa peke yake katika maisha yetu. Hakika hakuna Mungu mwingine zaidi yake. Yeye peke yake ametukuka juu ya miungu yote, ametukuka juu ya wafalme wote, na amekuchagua wewe uwe mtumishi wake ili utimize kusudi lake hapa ulimwenguni.
Amina. Amen. Amen. Yes.
Haleluya. Tuombe. Roho Mtakatifu uliye mwalimu mwema, wewe ndio unayechunguza siri za ufalme wa Mungu, maana hakuna mwingine anayejua siri ya Mungu ila wewe. Hakuna mwingine anaweza kumfundisha mwanadamu siri ya ufalme wako ila wewe peke yako. Ndiposa tunajinyenyekeza chini ya mkono wako ulio hodari. Roho Mtakatifu uliye mwalimu mwema, ukatufundishe ili hekima zote za wanadamu zikanyamaze kimya, akanene Roho peke yake. Hata mimi uliyenipa neema ya kusimama mbele ya watakatifu yako leo, ninajishusha chini yako uliye mwalimu mwema. Tazama, mimi sina cha kuwapa watu wako hawa wa thamani zaidi ya kile ambacho wewe mwenyewe utakitoa.
Ninanyenyekea chini yako, ninajishusha chini yako, ili mimi ninyamaze na wewe unene, ikajulikane ya kwamba hapana mwalimu mwingine zaidi ya Roho Mtakatifu. Tunalitukuza neno lako, tunaliadhimisha neno lako. Neno lako liko hapa kwa ajili ya mtu mmoja uliyemkusudia kwa ajili ya mambo makubwa. Una jeshi la watumishi ambao umepanga na kukusudia wafanye mambo makubwa chini ya jua kwa ajili ya ufalme wako, nao umewaleta mahali hapa, e Bwana, ili kupitia neno hili utumishi wao ukainuliwe, kusudi lako ndani yao likatukuke, na wasikutumikie tena katika utumishi wa kawaida, bali katika utumishi uliotukuka. Yes. Tunalibariki jina lako Yesu, wewe uliye Bwana wetu, Roho Mtakatifu uliye mwalimu wetu, karibu unene nasi. Sema, e Roho Mtakatifu, nena na roho yangu, fungua sikio langu la ndani nikakisikie kile kilichokusudiwa juu yangu leo, ili niweze kulitumikia kusudi kamili la kuumbwa kwangu. Kwa muda mrefu nimeishi maisha ya kutumikia kusudi langu mimi mwenyewe, lakini leo ukanitia ufahamu utakaonisogeza karibu zaidi na kusudi lako. Maana itakuwa ni hasara nikitumia miaka yangu duniani kutumikia kusudi langu, sitapata thawabu. Lakini nikitumia muda vizuri kutumikia kusudi lako, iko thawabu ya milele kwa ajili yangu, na naitamani. Niko tayari, niko tayari, niko tayari, niko tayari kukutumikia kama upendavyo wewe. Asante Yesu. Amen. Roho Mtakatifu awe nasi, watumishi wa Mungu. Hapa naongea na watumishi wa Mungu wakubwa ambao mbele yao uko wito mkubwa, liko kusudi kubwa ambalo Yesu amewaita ili walitumikie kwa ajili ya utukufu wake. Weka mkono wako wa kuume kifuani mwako. Sema, mimi ni mtumishi mkubwa wa Yesu aliye juu. Sitajidharau tena. Ndani yangu uko wito mkuu. Ndani yangu yako maono makubwa. Ndani yangu uko utumishi uliotukuka ambao mataifa watautafuta, wafalme watanitafuta, kwa kuwa ndani yangu nimebeba kusudi la Mungu aliye hai. Kuanzia leo sitakuwa wa kawaida. Kuanzia leo sitajidharau tena. Nimebeba kusudi la Bwana wa mabwana, la mfalme wa wafalme. Sitaogopa tena. Nitaenda kila nitakapotumwa, nitanena kila nitakaloamriwa kwa jina la Yesu. Nimepakwa mafuta, mafuta mabichi, mafuta ya utukufu, mafuta ya shangwe kuliko wenzangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kupitia mimi Yesu ataibadilisha Tanzania. Kupitia mimi Yesu ataibadilisha bara la Afrika. Kupitia mimi Yesu ataubadilisha ulimwengu. Kupitia mimi Yesu atabadilisha ukoo wangu. Nakataa kujidharau. Mimi si mnyonge. Ndani yangu iko nguvu ya ajabu, na leo itadhihirika. Leo itadhihirika. Nikirudi nyumbani watanishangaa, mbona nimebadilika? Wataona moto hawajawahi kuona, wataona hekima hawajawahi kuiona, wataona nuru hawajawahi kuiona. Pale kazini wataona maarifa ambayo hawajawahi kuyaona. Nitakuwa wa tofauti, nitakuwa wa pekee, nitatafutwa na mataifa. Matajiri watanitafuta kwa ushauri, watu wakuu watanitafuta kwa ushauri, kwa kuwa ndani yangu iko nuru, iko nuru, iko nuru, iko nuru, iko nuru. Wakati dunia itakapofunikwa na giza, mimi nitakuwa nuru yao. Ulimwengu utakapokata tamaa, Mimi nitakuwa tumaini lao, kwa kuwa ndani yangu yuko aliye hai, anayeleta matumaini, anayeleta uhai, anayetia nguvu kwa waliodondoka, anayeinua walioanguka. Kuanzia leo nitakuwa msaada kwa maelfu, kwa maelfu waliokata tamaa. Kuanzia leo nitakuwa wokovu kwa walioangamia. Mimi sio mtu wa kawaida. Amen. Amen. Maneno uliyoyasema ni tishio katika kuzimu. Kuanzia leo kuzimu itakuogopa. Amen. Wiki hii tumepewa somo moja la utumishi uliotukuka. Amen. Utumishi uliotukuka. Yesu alipoanza huduma yake alitembea huku duniani kwa miaka 30. Alikuwa anafanya utumishi wa kawaida miaka 30. Lakini alipotimiza miaka 30, ilimchukua miaka mitatu tu kuacha historia katika ulimwengu ambao mpaka leo haijasahauliwa. Inawezekana una miaka 40 umeishi kwa utumishi wa kawaida. Inawezekana una miaka 24 umeishi kwa muda mrefu kwa wakati wa kawaida. Lakini baba mzee wa Yesu wiki hii ametupa somo la muhimu sana, kwamba imefika kipindi katika maisha yetu kuugeuza utumishi wetu kutoka katika utumishi wa kawaida kwenda katika utumishi uliotukuka. Mungu alipomwita Yeremia alimwambia neno moja, usiseme kwamba mimi ni mtoto, kwa maana utakwenda kwa kila nitakaye kutuma na utanena kila nitakalo kuamuru. Kwa miaka mingi tumekuwa tukienda kutumika tunapotaka sisi, lakini wiki hii Yesu anataka kubadilisha mienendo yetu ya kwamba twende pale alipotutuma. Kwa miaka mingi tumekuwa tukiongea na watu habari za Injili, tunanena nao maneno yetu tunayotaka sisi, lakini wiki hii Yesu ameshuka, amesema anataka aibadilishe Injili yangu mimi na wewe ili iwe ni Injili inayotukuka. Amen. Amen.
Amen.
Amen. Wangapi wanaamini kwamba wao ni watumishi wa Mungu wakubwa hapa ulimwenguni? Wangapi wanaamini kwamba kwa mkono wao Mungu ataenda kutenda mambo makuu? Wangapi wanaamini hivyo? Kuna andiko kwenye Biblia nalipenda linasema kwamba Mungu akatenda kwa mkono wa Paulo miujiza ya kupita kawaida. Kuna miujiza na kuna miujiza ya kupita kawaida. Miujiza ya kawaida tuwaachie wanaotumika bila utukufu. Lakini watoto wa baba mzee wa Yesu, baada ya somo la wiki hii, miujiza yetu itakuwa tofauti.
Amen.
Wamezoea kukopi na kupesti. Kila kitu ambacho mzee wa Yesu anafanya wanakopi na kupesti. Unaweza ukakopi kila kitu cha mtumishi wa Mungu, lakini hauwezi ukakopi utukufu ulio ndani ya mtumishi wa Mungu.
Amen.
Huo ni wa pekee. Ukipeleka kwenye mashine ya photocopy inatoa karatasi nyeusi. Amen. Amen. Yesu anataka kukuvika utumishi ambao hakuna mtu anaweza akaukopi. Wakijaribu kukopi wanatayarika. Tuko pamoja? Tuko pamoja watumishi wa Mungu? Sasa huu utumishi uliotukuka unakujaje kujaje?
Amen.
Hauji hivi hivi, una formula zake. Amen watumishi wa Mungu. Utumishi uliotukuka una nini? Mwambie jirani yako, utumishi uliotukuka una formula zake, una kanuni zake, una utaratibu wake. Ukiufuata huo utaratibu utapata utumishi uliotukuka. Ukikosea utaratibu hautaupata. Amen. Sasa utumishi wote ambaye mtu yote anatumika, mimi na wewe tunapokutana naye huwa tunakutana na matunda ya utumishi wake. Amen. Unapoenda kwenye hoteli nzuri ya kimataifa, pale mezani huwa unakutana na chakula kilichokwisha kukamilika. Unaweza ukala ukakiona kitamu ama ukala ukaona sio kitamu. Lakini yale yanayoendelea kule jikoni kinapoandaliwa ni siri ya mwenye hoteli. Amen watumishi wa Mungu. Vivyo hivyo na sisi, unapomwona mtumishi mbele yako, Hauwezi ukaona mapishi yake kwamba amepikwaje pikwaje. Leo watu wengi tunamfurahia baba mzee wa Yesu, tunapenda kukaa karibu na yeye, tunapenda kusikia kutoka kwake, tunapenda kuomba pamoja na yeye, lakini yale ni matunda ya mapishi mazito magumu yaliyofanyika katika siri ambayo mimi na wewe hatuyaoni wala hatuyajui. Amen, watumishi wa Mungu.
Amen.
Watu wengi, kuna baadhi ya watumishi wakiwaona huwa wanatamani kuwa kama wao. Watu wengi wakimwona mwanafunzi mzuri anafanya mtihani wake vizuri, wanatamani kufaulu kama yeye.
Amen.
Usitamani kufaulu kama yeye, tamani kuandaliwa kama yeye.
Amen.
Unataka kuwa kama mtumishi fulani, usitamani ule utumishi wake, tamani mapishi yake, amepikwaje, ameandaliwaje, huko nyuma ya pazia ambapo hauko pamoja naye, amepitia taratibu zipi na zipi na zipi.
Amen.
Ukifanya mazoezi kama Ronaldo, utacheza kama Ronaldo. Ila ukifanya mazoezi kama mimi, hawezi ukacheza kama Ronaldo. Hii ni siri ambayo wana wa Mungu wengi natupiga chenga. Tunapoangaliaga watumishi wa Mungu, sisi tunaona ule mwisho wao, lakini hatutaki kujifunza mwanzo wao, kwamba huyu ili afike hapa amepitia nini na nini, amejengwa juu ya msingi wa namna gani.
Amen.
Magorofa yanajengwa mjini, ila tutakubaliana kitaalamu, uimara wa gorofa hautegemei kuta zake. Narudia tena, uimara wa gorofa hautegemei madirisha yake. Uimara wa gorofa hautegemei tiles zake. Labda niwaulize watu ambao ni wataalamu wa ujenzi. Tumekaa katika jengo ambalo lina gorofa moja. Uimara wa hili gorofa ni hizi tiles tulizozikanyaga hapa, ama ni hili dari hapa, ama ni nguzo hapa? Uimara wa hili gorofa ni nini? Msingi. Kwa mtu ambaye anakuja kuwa mtumishi aliyetukuka, tunatakiwa tuchimbue msingi wake kule chini, asipokuona kila mtu. Amejengwa juu ya msingi gani? Msingi wako ukiwa hodari, haibishiki, lazima na utumishi wako utakuwa hodari. Msingi wako ukiwa dhaifu, hata uchemke namna gani, wewe ni mtumishi mdhaifu na utadondoka tu. Ni swala la nini? La muda. Kwa somo la wiki hii, baba mzee wa Yesu anachotaka nini? Tujifunze misingi sahihi ya utumishi uliotukuka. Hiyo misingi tukiipata, huu utumishi uliotukuka sio wa kutokea jasho sana, unakuja wenyewe. Wajenzi wa nyumba wanajua kazi kubwa katika kujenga nyumba ni kuseti msingi. Hata ramani ya nyumba yenyewe huwaga inachorwa kwa kufuata nini? Ramani ya msingi. Mafundi wengine wanachofanyaga ni kwamba wanaenda wanaseti msingi, wanaweka msingi, wanaachia vibarua wapandishe kuta. Maanake kazi ya kupandisha kuta za utumishi ni kazi nyepesi, hata kibarua wa utumishi anaweza akafanya. Kazi nzito iko kwenye kuweka msingi. Jihoji, utumishi wako umejengwa juu ya misingi ipi? Kama hiyo misingi ni sahihi, hata kama leo ni mtumishi mdogo, ni swala la muda. Sio wanadamu, sio shetani anaweza akazuia utumishi wako. Watu ambao wamelelewa vizuri na watumishi wenye misingi mizuri, unaweza ukawadharau leo, ila ni swala la muda, hawatakamatika. Ila watu ambao wameanza kuchemka huku juu, chini msingi ni mbovu, pia ni swala la muda, wataanguka. Na ulimwengu umejaa ushahidi ya watumishi ambao wanainuka, wanatikisa dunia, wanavuma, alafu wanaenda chini. Ulimwengu umejaa wasanii wa Injili wanaovuma, wanawakawaka, wanatikisa taifa, alafu wanaenda chini. Shida yao sio kwamba utumishi wao umepoa. Shida sio utumishi umepoa, sio kipawa kimepoa, shida ni msingi. Kwa hiyo usiwe na haraka ya kutaka kuwa mtumishi mkubwa, kuwa na haraka na umakini wa kujenga msingi ulio imara.
Injili tunayohubiri leo ulimwengu mzima ilianzishwa na Yesu, ikaendelezwa na mitume 12 tu waliokuwa katika taifa moja katika mji huu mmoja Yerusalemu.
Amen. Amen.
Lakini imehubiriwa ulimwengu mzima miaka 2000 tangu aliyeanzisha aondoke. Hakuna kampuni duniani iliyoanzishwa miaka 2000 iliyopita iko mpaka leo. Kama ipo, ukinionyesha nitakupa 10,000. Kwa nini Yesu aliweza kuanzisha kazi ambayo yeye amekufa ameondoka miaka 2000 iliyopita iko mpaka leo? Ilianza kwenye kijiji kimoja pale Israeli, leo imefika Tanzania na iko ulimwengu mzima. Misingi ya utumishi ambayo Yesu mwenyewe alitembea juu yake ndio siri yake. Wanadamu wote tumetengenezewa kuishi na kufa. Kazi unaoianza, kama unataka warithi wako waiendeleze miaka 100 baada ya wewe kufa, msingi. Ukiweka msingi sahihi, haya maono ulionayo wewe, watoto wako watayaendeleza, vitukuu vyako vitaendeleza. Ila kama msingi sio sahihi, siku unapokufa na maono yako yanakufa na wewe. Hayo mambo yako kwenye biashara, yako kwenye utumishi. Kuna huduma ambazo mwanzilishi akifa tu zikisurvive sana maximum miaka 5 inafutika. Je, unataka kuwa ni mtumishi ambaye unaanzisha huduma ambayo wewe ukifa na huduma yako na maono yako yanaenda na wewe? Wale waliokuwa na kushangilia na kushabikia ulipokuwa hai, tuna mtumishi ana upako, wote upati hata huyu mmoja wa kuendeleza ulichokianza. Ni hasara kubwa. Upigike, ujitoe, ufunge, utoke jasho, uanzishe huduma ambayo ukifa baada ya miaka 5 haipo. Musa huduma aliyoianza alipokufa, maono yake wa kuendeleza alikuwepo, akafikisha taifa katika mahali ambapo Musa ndo alikuwa anaota kuwafikisha. Alitembea katika misingi iliyo sahihi. Ila Sauli alijenga utumishi wake katika misingi isiyo sahihi. Alipewa ufalme, lakini leo katika taifa la Israeli hakuna mwana wa Sauli anayeketi kwenye kiti cha enzi cha ufalme wa Israeli. Kwa nini? Msingi. Ila Daudi aliposimama, Mungu alimwapia kwamba hatakosekana mtu kutoka viunoni mwako wa kuketi katika kiti chako cha enzi. Daudi na Sauli wote walikuwa ni wafalme. Kwa nini Mungu amwapie Daudi kwamba wewe hatakosekana mtoto wa damu yako kuketi kwenye kiti chako? Unajua hilo ni agano kubwa sana. Unajua hilo ni agano kubwa sana. Kwa nini Sauli hakupata kitu hicho hicho? Misingi, tabia fulani. Na misingi ya utumishi wetu inatokana na tabia zetu. Amen. Sasa twende tukaangalie misingi ipi ndiyo sahihi. Msomaji mmoja aanze kutufungulia Mathayo 7:24. Mathayo 7:24, wakati huo mwingine atufungulie Zaburi 11 mstari wa 3. Mathayo 7:24 na Zaburi 11:3. Karibu wa Mathayo 7:24. Mathayo 7:24.
Kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura yake ya 7 mstari wa 24. Roho Mtakatifu atufunulie maandiko. Basi kila asikiaye hayo maneno yangu mkato na kuyafanya mkato atafananishwa na mtu mwenye akili mkato aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba nukta mkato. Niendelee. Mstari wa 25, mvua ikanyesha mkato, mafuriko yakaja mkato, pepo zikavuma mkato, zikaipiga nyumba ile mkato, isianguke nukta mkato, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba nukta.
Roho Mtakatifu atufunulie maandiko. Yesu alisema kwamba kila asikiaye maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Upepo utakuja, mafuriko yatakuja, lakini nyumba itasimama. Hili linahusiana nini na utumishi uliotukuka? Maanake kama unataka utumishi wako utukuke, lakini lazima misingi yake ijengwe juu ya maelekezo ya neno la Mungu. Na hapa Yesu alifichua siri moja kwamba katika kila utumishi utakaoitiwa kuna nyakati za utumishi wako kujaribiwa. Kuna nyakati za vimbunga, kuna nyakati za mvua kubwa, kuna nyakati za mafuriko. Lazima huo utumishi wako utakuja kupimwa. We chemka jinsi unavyochemka, kuwa na upako jinsi unavyokuwa, lakini lazima utumishi wako uje upimwe. Na mafuriko ndio waga na fichuaga uimara wa msingi wa nyumba. Unaweza kuwa ni mtumishi mzuri, umesimama vizuri, ndoa yako ikashambuliwa. Unaweza kuwa ni mtumishi mzuri, umesimama vizuri, uchumi wako ukapigwa. Unaweza kuwa ni mtumishi mzuri, umesimama vizuri, ukapigwa kazini. Unaweza kuwa ni mtumishi mzuri kabisa, umesimama vizuri, unapendwa vizuri kabisa, vita ya familia ikainuka, ndugu zako wakakiinuka kinyume cha wewe. Sasa watu wengi haya mambo yanapokuja wananungunika, wanasema kama shetani amejiinua. Huyo sio shetani amejiinua, hilo ni baraza la mitihani la mbinguni limekupa mtihani. Sasa watu wengi wakutana majaribu kama katika utumishi wao, wanaanza kuona kama vile labda wamepoteza upako ama sijui Yesu amewaacha. Hamna utumishi ambao utaachiwa utumishi tu bila kupimwa. Yesu alishatabiri kwamba ukishajengwa juu yake tu lazima mafuriko yaje, lazima mvua zinyeshe, gharika ije, upepo mkali lazima uje. Wana wa Mungu, natamani Yesu atujalie neema ya kufahamu kwamba safari ya kumtumikia Yesu, vimbunga, upepo ni sehemu ya maisha ya utumishi. Na kuambia hivyo kwa nini? Ili Yesu akupange na kuandaa mapema. Haya mambo Yesu alishatabiri, kila ukijengwa juu yake lazima yaje. Yanapokuja usipaniki. Kupitia majaribu haimaanishi kwamba Yesu amekuacha. Neno la Mungu limeshasema wazi kwamba ujapopita kwenye moto nitakuwa pamoja. Hakusema kwamba atauondoa moto. Na hayo maombi ya kwamba Yesu ondoa moto yaache, hayajibiwi. Mungu huwa hajibu maombi ambayo yako nje ya neno lake yeye mwenyewe. Yeye ameshasema ukipita kwenye moto nitakuwa pamoja na wewe. Sasa unamwambia Mungu aondoe moto wa nini? Hautatoka. Anachofanya Mungu ni nini? Anakupa nguvu ya kukomaa na kustahimili moto. Kwa sababu huko unapoenda moto utakuwa mkali zaidi. Hasa kama moto wa kiberiti tu unaukimbia, moto wa gesi huko mbele ukutana nao, utaacha utumishi wewe? Hebu mwambie yeye, Bwana Yesu, nisaidie niwe imara, nijifunze kustahimili majaribu, sio kuyakimbia. Majaribu hayamaanishi kwamba umeniacha. Zaburi ya 23 huwa tunaisemaga kila siku, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya. Kwa nini? Wewe uko pamoja nami. Hebu Yesu atusaidie imani zetu zikue kidogo. Sawa? Nataka nijiulize kama hiyo Zaburi huwa tunaikiri kwa mdomo ama kwa moyo. Wewe unatoka asubuhi kwamba nikipita katika uvuli wa mauti sitaogopa mabaya, kwa kuwa Yesu uko pamoja nami. Ukipita kwenye jaribu unaanza, hey, Yesu usiniache. Wewe shetani amesha kushinda. Shetani akitaka kukushinda anacheza na ufahamu wa imani yako. Unaamini nini?
Yesu alipopita na kina Petro na wanafunzi wengine baharini, alivyolala kwenye kile chombo, sio kwamba alikuwa na usingizi. Alikuwa anaonyesha taswira ya maisha ya kiroho katika utumishi wao ujao, kwamba mtakapoanza kunitumikia mtapita baharini, upepo utapiga. Walivyoamka, Yesu tunaangamia, akamwambia iko wapi imani yenu? Unapokutana na majaribu kama mtumishi, mashaka yakiingia ndani yako kwamba unaamini kwamba hapa Yesu hayuko na mimi, hapo ndiyo kifo chako. Jitahidi. Sawa?
Yes.
Na imani haiwezi ikakua ndani yako kama usipokiri kinyume na mazingira yako. Unaona moto umewaka katika familia kabisa, kila mtu anakusema vibaya. Usikiri kwamba nimepigwa. Kiri neno la Mungu. Ninakushukuru Bwana Yesu, uko pamoja na mimi. Huu ni moto, lakini umesema ndani ya moto uko pamoja na mimi. Sehemu nyingine akasema kwamba hata ukipita kwenye maji mengi hayata kugarikisha. Mungu hawezi kuondoa maji. Anakupa nguvu ya kustahimili katikati ya maji yanayogarikisha, asikudondoshe. Acha kuomba Mungu kwamba ondoa huu mtihani, hautatoka. Yaani hautatoka. Sababu hayo maombi Yesu mwenyewe alibipu.
Yes. Yes.
E Baba, ikiwezekana kikombe hiki kilimwepuka. Sasa kama Yesu hakujibiwa, wewe nani ujibiwe? Wana wa Mungu tupo.
Yes.
Yesu mwenyewe alipita kwenye moto akaona, ikiwezekana kikombe hiki kini, alijibiwa. Jibu alilojibiwa Biblia inasema ni kwamba alitokea pale malaika akamtia nguvu kustahimili kikombe hicho apite katikati yake.
Yes. Yes.
Alipotokea upande wa pili ndipo akatukuzwa. Yesu hakuitwa Bwana wa mabwana mpaka alipolistahimili jaribu lake, akapita katikati yake, akatokea upande wa pili. Kuanzia pale Biblia inasema kwamba Mungu alimwadhimisha mno. Yesu angekataa kile kikombe kwa kuomba, Mungu naomba niondolee hiki kikombe, haya mateso niondolee, huku simangwa na ndugu zangu, Mungu wanyamazishe, wasiniseme tena, kusemwa na kazini kila siku, naomba wafunge mdomo. Asingepitia kile kikombe, Yesu angebaki kwa cheo hiki kimoja kwamba ni Bwana, lakini asingepata cheo cha Bwana wa mabwana. Ni maandiko yapo wazi, mtanisamee ni neno gumu, lakini kwa kanuni za kibiblia hakuna utukufu bila mateso. Hiyo ni kanuni ya kibiblia. Tafuta manabii wote ambao walikuja kuwa manabii wakubwa, angalia nyuma kama hakupita katika kipindi cha mateso. Eliya ili apate upako wa kushusha moto, ilibidi kwanza yeye mwenyewe aunguzwe na moto wa nani? Yule mwanamke yule, mke wa mfalme. Ilibidi kwanza moto wa Yezebeli umtafune yeye, akajificha kila mahali mpaka akakimbia akaenda kujificha nyikani, mahali ambapo hamna chakula. Yeye mwenyewe alitabiri kwamba mvua isinyeshe, lakini hakujua kwamba atakula wapi.
Yes.
Moto wa Yezebeli ulipomwakia vizuri, alivyoshuka sasa akasema sasa huu mchezo inabidi tumalize. Lakini ule upako wa kushusha moto asingeupata kama yeye mwenyewe kwanza asingekuwa kuni. Unataka utumishi uliotukuka, mwambie jirani yako usikimbie majaribu. Yakabili majaribu. Mwambie kuwa na ujasiri, usikimbie majaribu, yakabili majaribu. Usimkimbie adui, mkabili. Ukimkimbia adui amekushinda. Amen. Ukimkimbia adui amekushinda. Kwani lengo la adui ni ili muogope? Hata kule ndani umekutana na chambo, adui mkali, anakusema vibaya kila asubuhi, kila jioni, kila kikao cha wafanyakazi anakuchafua. We mzembe, kila saa kuombaomba tu, ufanye kazi, sijui nini nini, maneno mengi. Unakuja kuhani, kazini kwangu kuna vita, mile kampuni naacha. Na unaacha kazi. Na wako watu hapa wameomba ajira kwa Yesu, wamepewa ajira. Jaribu dogo tu la kumpandisha cheo, badala alikabili analikimbia, anakuja kulia kwa kuhani hapa, ile kampuni naacha. Utumishi wako utabaki level hiyo hiyo mpaka unakufa.
Amen. Wangapi sio kukimbia kazi kwa sababu ya majaribu? Wewe mwaminifu, Yesu anataka kukuponya leo. Umekimbia kazi kwa sababu ya majaribu kazini. Yesu akutie nguvu mama, hilo jambo ulishinde. Yaani hiko ndio kikombe chako, ukikinywea ukitokea upande wa pili hamna mtu anakuweza tena. Amen, watumishi wa Mungu. Unataka utumishi uliotukuka? Mwambie jirani yako, unataka utumishi uliotukuka? Mwambie usiogope majaribu. Yakabili. Unayakabilije? Kwa kukiri tu Yesu alichosema. Yaani wakati vitu vinataka vikuingizie hofu ndani yako, wewe tulia. Bwana Yesu nakushukuru, uko pamoja na mimi. Kitu kimoja ambacho Yesu hawezi kuacha, hawezi akakuacha ukazama. Lakini hiyo imani yako lazima ainoe. Sawa? Lazima ainoe. Na kwani niwaulize hivi, panga linaponolewa lenyewe linajisikiaga starehe? Sina kuanguliwa, vipisi vyake vinaharibika, vinadondoka chini. Si ndio? Hasa kwa nini unataka imani yako inolewe wakati uko ni starehe? Narudia tena. Kama panga ili ulinoe lazima uliumize. Ili liwe na nini? Makali. Kwa nini wewe unataka unolewe imani yako, utumishi wako unolewe wakati uko una starehe? Yaani mwaka mzima Mungu anakupa mwaka uliotulia tu, hauna misukosuko. Utapataje makali? Panga lisipokubali kupukutika haliwezi kuwa kali.
Amen.
Tuko pamoja watumishi wa Mungu. Mwambie jirani yako, usipokubali kupukutika huwezi kuwa mkali. Majaribu ni jiwe la kunoa imani.
Amen.
Na ukitaka utumishi uliotukuka lazima pia imani yako iwe imetukuka. Wewe unafikiri upako wa baba mzee wa Yesu umetokana na nini? Si majaribu anayoyapitia.
Amen.
Ameyakimbia?
Hapana.
Ameyakimbia. Wewe unajiita mtoto wake? Wewe unajiita ni mtoto wa baba mzee wa Yesu? Wangapi wanajiita watoto wa baba mzee wa Yesu? Kuna msemo mmoja wa kizungu unasemaga like father like son. Sasa unataka kuwa mtoto wa baba mzee wa Yesu, lakini DNA yake unaikimbia. Yaani ukiweza sema kwamba mimi ni mtoto wa baba mzee wa Yesu, maana yake unahalalisha kuzimu kujikoki na kupanga majaribu ya level yako kama alivyopita yeye. Ili mwisho wa siku na wewe na upako kama yeye.
Amen.
Hii Biblia ninayoisoma, hakuna mtumishi aliyepata utumishi uliotukuka ambaye hakupita kwenye moto. Wale waliokimbia moto, historia zao hazijaandikwa kwenye Biblia. Hii Biblia imeandika historia za mashujaa tu waliostahimili na kushinda.
Amen.
Yaani Mungu hakutaka kupoteza karatasi kuandika stories za watu waliokatia tamaa katikati. Na unataka historia yako iandikwe kwamba kulikuwepo na mtumishi Tanzania aliyekuwa na utumishi uliotukuka. Kubali kunolewa.
Amen.
Naona Yesu anataka kuachilia neema hapa juu ya watu. Hebu simama juu upokee hii neema. Neema ya kustahimili majaribu. Hebu mwambie Yesu, nipe neema yako, kwa nguvu zangu siwezi. Yesu, nitie nguvu. Nisiaogope majaribu. Nisiyakimbie majaribu. Lakini katikati ya majaribu nikiri neno lako. Umesema ya kwamba nijapopita kwenye moto utakuwa pamoja nami.
Nijapopita kwenye moto sitakuwa pamoja nawe.
Nipe moyo wa uhodari, moyo wa ushujaa, niweze kupita kwenye moto, usiniteketeze.
Nipe moyo wa hodari, moyo wa ushujaa, niweze kupita kwenye moto, Usiniteketeze.
Yesu, nisaidie.
Yesu, Nisaidie.
Tulia hapo niombe. Bwana Yesu, ulisema hawa watu ni watumishi wako hodari, lakini kwa muda mrefu wameshindwa kutumika katika viwango unavyotaka kuwatumia kwa sababu wamekuwa ni waoga wa majaribu. Majaribu yakija wanalia badala ya kukiri neno lako. Hiyo roho ya kulialia kama mtoto mchanga leo naikemea kwa jina la Yesu. Kuanzia leo ukijaribiwa hautalia, ila utakiri neno la Bwana kwamba asante Yesu kwa kuwa uko pamoja nami. Ninajua hata sasa haujaniacha, haujaniacha. Sitadanganyika tena. Majaribu sio ishara ya kwamba Yesu ameniacha, ila ni ishara kwamba yuko na mimi, ananiandaa, ananinoa kunipeleka kwenye daraja la utukufu zaidi. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu.
Wewe uliokuwa na mashaka na hofu, kila wakati vita ikiinuka unajisikia wewe ni mnyonge, unajiona kwamba umeshindwa. Leo Yesu anakushika mkono, anakuvika ujasiri ili katikati ya majaribu usiogope. Pokea kwa jina la Yesu. Wewe ambaye unaogopa watu, unaogopa watu kwa ajili ya kile kitu ambacho Yesu ameweka ndani yako, kumbe ndani yako kuna ujasiri. Leo nakuinua juu, nakuinua juu, uwe hodari na moyo wa ushujaa. Pokea roho ya ushujaa, pokea roho ya ushujaa, pokea roho ya ushujaa, pokea roho ya ushujaa. Naona anashuka roho ya kuwatia watu nguvu, kuwatia ujasiri, kukabili majaribu mazito yasikutetemeshe wewe, imani yako isitindike. Haleluya, haleluya. Na ukiwa umesimama hivyo hivyo, nakumbushwa neno hapa ambalo Yesu alimwambia Petro kabla hajaondoka. Alimwambia kwamba shetani amedhamiria kuwapepeta kama ngano, ila akamwambia nimekuombea wewe imani yako isitindike. Wana wa Mungu tulioko mahali hapa, Yesu ananiambia watu wengi kati yetu tunampenda Yesu, lakini imani zetu zinatindishwa na majaribu madogo madogo. Hili sio somo niliyopanga kuhubiri, nilichoandaa hapa ni tofauti na ninachozungumza hapa. Roho wa Mungu ameshuka, kuna kitu anataka kufanya. Hebu nenda mwenyewe omba, e Bwana nisaidie imani yangu isitindike. Yakija majaribu mazito, Yesu ukanitie nguvu. Omba kwa kinywa chako wewe mwenyewe, nisaidie Yesu, imani yangu isitindike.
Nisaidie Bwana.
Nimekuwa ni mdhaifu sana katika imani, nimekuwa mdhaifu sana katika imani.
Nisaidie Yesu. Niwezeshe Bwana.
E Yesu, e Yesu, e Yesu, nisaidie imani yangu isitindike.
Yesu, nisaidie Bwana. Nisaidie Bwana.
Omba Yesu akupe ujasiri wa kiimani.
Niwezeshe Bwana.
Usiwe mwepesi, usiwe mwepesi, usiwe mwepesi, usiwe mwepesi.
Nisaidie Bwana. Niwezeshe Bwana. Nisaidie Bwana.
Yesu nitie nguvu.
Yesu.
Jina la
Yesu
Kwa nini
Yesu.
niwezeshe.
majaribu madogo yananidondosha chini?
Niwezeshe Bwana.
Mwambie
Kwa nini nimekuwa ni mnyonge katika imani?
Nitie nguvu. Yes.
Yesu nisaidie, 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 nisaidie Yesu, nisaidie Yesu, nisaidie Yesu.
Niwezeshe Bwana. Nisaidie Bwana. Niwezeshe Bwana. Nitie nguvu Bwana.
Yesu, sema naye, tamka neno, sema neno.
Nitie nguvu Bwana. Katika nyakati ngumu. Katika nyakati ngumu. Katika nyakati ngumu.
Udhaifu wa imani, udhaifu wa imani, hebu ukatae kwenye majaribu, imani yako itiwe nguvu, imani wako isimame, imani yako ishinde majaribu.
Bwana niwezeshe. Bwana nitie nguvu. Bwana niwezeshe. Niwezeshe Bwana. Nitie nguvu Bwana. Bwana Yesu we. Yesu we. Nisimamishie imani yangu. Imani yangu.
Mwambie Yesu, hebu kataa huo udhaifu ndani ya imani.
Imani yangu isimame Bwana. Imani yangu Bwana.
Kataa sasa, kataa sasa udhaifu wa imani, ninaukataa, ninakataa huo udhaifu ndani ya imani, kwenye majaribu, kwenye shida, kwenye magonjwa, kwenye vita, kwenye mapambano, ninakataa, ninakiri kuwa hodari.
Bwana. Bwana. Udhaifu, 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 udhaifu wa imani, udhaifu, udhaifu. Yesu, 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 nakataa huo udhaifu.
Hebu kiri kwa kinywa chako, hebu kiri kwa midomo yako, kiri sasa kwa ulimi wako, hebu kiri, hebu sema, mimi ni hodari, mimi ni hodari, mimi ni hodari kwenye majaribu, ni hodari kwenye majaribu, ni hodari kwenye vita, ni hodari.
Yesu, kwa kinywa chako. Kiri sasa, kiri sasa, kiri sasa, kiri sasa, kiri sasa, kiri sasa. Tumia kinywa chako, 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 kukiri uhodari, kukiri kwa kinywa chako, kukiri kwa kinywa chako, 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 kwa kinywa chako.
Hebu kiri, kiri wewe, acha kulia, acha kulia. Majasiri hawalii, majasiri hawatoi machozi. Hebu kiri, kiri wewe, kiri wewe.
Kiri wewe, kiri Bwana, kiri, kiri wa imani, wa imani, wa imani, wa imani, wa imani, wanazaliwa wa imani, wa imani, wa imani.
Majemedari wanazaliwa kwenye ibada hii, majemedari wa vita wanazaliwa jioni ya leo, wanazaliwa kwenye ibada hii. E Bwana, e Yesu, tengeneza watu wako wanowe, watu wako Yesu, Yesu, naona chuma kinanoa chuma, wananolewa watu hapa, wananolewa.
E Yesu, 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 e Yesu. Tamka, tamka. Yesu we, Yesu we, wainuliwe Bwana, wanolewe Bwana, wananolewa, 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 ananolewa, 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 ananolewa.
Naona vyuma vinanolewa kwenye ibada hii, wananolewa. Mama yule, dada yule, binti yule, kijana yule, unanolewa, unanolewa, unanolewa sasa hivi, sasa hivi wananolewa watumishi, wainjilisti, mashemasi, makuhani, wazee wa Kristo, unanolewa, unanolewa sasa hivi.
Leo leo, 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 wananolewa, wananolewa, wananolewa.
Naona makali yanaingia ndani yako. Yesu anaondoa huo ubutu, Unaondoka.
Yes. Ondoke.
Ubutu wote unaondoka.
Unaondoka. Unaondoka leo.
Watu wote wanapokea hayo makali ya rohoni.
Unaondoka leo. Unaondoka leo. Unaondoka leo. Unaondoka leo.
Unapokea makali kwenye ulimwengu wa rohoni.
Unaondoka leo. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Kuanzia leo adui yako atachinjwa, adui yako atakatwa.
Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Kata sasa, kata sasa.
Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Majaribu yanakatwa, majaribu yanakatwa tayari ndani yako.
Jina la Yesu. Yanakatwa. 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 Yanakatwa.
Nikikuangalia ninaona una makali.
Yanakatwa. Yanakatwa. Hayo majaribu yanakatwa.
Kata wewe majaribu, kata kata, kata kata, majaribu yanakatwa.
Yanakatwa. Pande zote, anga zote, kila mahali, kila sehemu yanakatwa.
Hebu kata majaribu, vizuizi, vikwazo, kata sasa, kata sasa, kata, kata wewe majaribu yoyote aliyesimama kama jaribu.
Tumia mikono yako kukatakata. Tumia mikono yako kukatakata. Kata sasa. Kata wewe. Kata sasa. Kata sasa. Kata sasa. Kata sasa. Kata sasa.
Yesu akasema ole wake ayaletaye majaribu, ni heri asingezaliwa.
Kata kata. Kata kata. Kata kata. Kata kata. Kata kata. Kata kata. Kata kata.
Sasa hivi anakatwa, yanakatwa.
Pande zote, anga zote, anga zote, anga zote.
Kata, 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 kata yoyote aliyeinua majaribu kwenye maisha, kwenye ndoa, kwenye kazi, ofisini, kwenye biashara, yule adui, yule mtesi aliyeleta majaribu, aliyeinua majaribu, shughulikia, shughulikie, ruka naye, nenda naye, shughulikia maadui, watesi walioinua majaribu, walioleta majaribu, waliotuma majaribu.
Kata wewe. Kata wewe. Kata wewe. Kata kata. Wakate. Wakate. Wanakatika. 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 Jina la Yesu. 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 Wanakatika. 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 Wanakatika.
Yesu.
Wanakatika. Yesu we.
Haleluya. Weka mkono wako wa kuume kwenye kifua chako, kwenye moyo wako.
Amen.
Mungu alimwambia Yoshua, uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi ile niliyowaapia baba zao. Kuna watu mko hapa mmebeba baraka za watu wengine. Kuna watu mko hapa ndio mna jibu la mwisho la kufunguliwa kwa familia zenu. Kuna watu mko hapa kwenye ndoa zenu, nyinyi ndio mna jibu la mwisho. Lakini Yesu amesema kwamba ahadi ya kuiponya ndoa yako ni wewe utakayeirithisha kwenye ndoa yako, lakini sharti uwe hodari na moyo wa ushujaa. Kubeba kusudi la Mungu linahitaji uhodari, linahitaji ushujaa. Wakati Musa na wana wa Israeli wamefika kwenye bahari ya Shamu, wametoka Misri, wametembea, bahari ya Shamu ikawa ni ukuta mzito, wanashindwa kuvuka. Musa akamgeukia Bwana akaanza kumlilia. Mungu akamwambia Musa, unanililia nini? Waambie wana wa Israeli wasonge mbele. Leo Yesu anataka kugeuza watu wenye roho ya kulialia kwa majaribu madogo. Badala ya kulialia uwe na uhodari na ushujaa, usonge mbele katikati ya majaribu. Sema, ee Bwana Yesu, nipe moyo wa ushujaa, nipe moyo wa uhodari, maana ni mimi niliyebeba majibu ya vifungo vya familia yangu, na umeniteua mimi nilete uponyaji kwenye familia yangu.
Bwana Yesu, nipe moyo wa ushujaa, nipe moyo wa uhodari, maana ni mimi niliyebeba majibu ya vifungo vya familia yangu, na wameniteua mimi nilete uponyaji kwenye familia yangu.
Hakuna mwingine, lakini umeniambia inanipasa niwe hodari na moyo wa ushujaa.
Hakuna mwingine. Lakini unaniambia inanipasa niwe hodari na moyo wa ushujaa.
Nipe moyo wa ushujaa.
Nipe moyo wa ushujaa.
Roho Mtakatifu, nipe moyo wa uhodari.
Roho Mtakatifu, nipe moyo wa uhodari.
Sasa kila mtu fungua kinywa chako, tukiongozwa na MDPP, fanya maombi, muombe Roho Mtakatifu akupe moyo wa ushujaa.
Jina la Yesu.
Kuwa na utumishi uliotukuka, inabidi uwe shujaa, usiwe legelege, usiwe mdhaifu.
Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. E Bwana.
Kamanda wa vita anatakiwa kuwa hodari, sio unasema kidogo unaanza kulialia.
E Bwana. E Bwana. E Bwana. Tupe moyo, moyo wa ushujaa, moyo wa ushujaa, moyo wa ushujaa, moyo wa ushujaa.
Mwite Yesu akupe moyo wa ushujaa. MDPP karibuni, moyo wa ushujaa.
E Bwana, tunakuomba Bwana, tupe moyo, moyo ushujaa, moyo ushujaa, moyo ushujaa, moyo ushujaa.
Pushi, pushi, sukuma maombi, peleka maombi, mkono moyoni, weka mkono kwenye moyo, mwambie Yesu, jioni ya leo kwenye ibada hii ninapenda, ninatamani moyo wangu uwe na ujasiri.
E Yesu, e Yesu, e Yesu, niwezeshe, niwezeshe moyo ushujaa, moyo ushujaa, moyo ujasiri.
E Bwana, niumbie moyo wa ujasiri ndani yangu, niyavumilie majaribu, nivumilie mateso, Nivumilie tabu.
Bwana Yesu, nakuomba, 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 weka Wa ushujaa. Weka moyo, weka moyo, weka moyo, weka moyo wa ushujaa, wa ushujaa.
E Yesu, e Bwana, ndani ya moyo, moyo wangu niumbie moyo mpya.
Niumbie Bwana, niumbie Bwana, niumbie Bwana, nitengeneze Bwana, nitengeneze Bwana.
E Bwana, nitengeze ndani ya moyo, karabati moyo wangu.
Yesu we, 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 nitengeneze Bwana moyo safi, moyo wa kishujaa, moyo wa ushujaa.
Yesu, tengeneza ndani ya moyo, tengeneza ndani ya moyo. Moyo wangu umekuwa gani? Moyo wangu umevunjika, moyo wangu umekata tamaa. E Bwana, ninakataa, ninakataa, ninakataa.
Yesu we, Yesu we, ninakataa, ninakataa, nakataa, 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 nakataa.
Moyo wangu hautakufa, moyo wangu hautakata tamaa tena. E Bwana, niumbie moyo mpya, niumbie moyo wa ujasiri.
Yesu we, sitarudi nyuma, sitarudi nyuma. Nitengenezee moyo mpya, moyo mpya, moyo mpya, moyo ujasiri, moyo ujasiri, moyo ujasiri, moyo ujasiri, moyo ujasiri.
Mwambie Yesu, sema naye, tamka neno, sema neno, sema neno, tamka neno. Hebu kiri kwa kinywa, mtu ukiri na kupata wokovu.
Yesu we, tengeneza moyo mpya, tengeneza moyo mpya.
Hebu kiri, kiri moyo wako, moyo wako, moyo wako, moyo wako, sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi.
Yesu we, Yesu we, Yesu we, nitengeneze Bwana, tengeneze Bwana, niumbie moyo mpya, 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 moyo ujasiri, moyo ujasiri, moyo ujasiri, moyo ujasiri wa kukabiliana na majaribu, wa kukabiliana.
Mwambie Yesu, mwambie Yesu, niumbie moyo mpya. Hofu zote toa sasa, hofu zote toa, toa, toa sasa hivi, hofu zote, woga, mashaka, wasiwasi ndani ya moyo, toa sasa, toa sasa kwenye moyo, hofu zote, woga, hebu toa huo woga, hofu ndani ya moyo, toa sasa, toa sasa, vinyago kwenye moyo vinatolewa, vinatoka, vinyago vimetawala moyo wako, vinyago vimemiliki moyo wako, vinyago vimetawala moyo wako, toa sasa vinyago kwenye moyo, vinaenda, vinaachia, vinakimbia, toa, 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 toa vinyago vya nyumba ya baba yako, vinyago vya nyumba ya mama yako, toa, toa sasa, toa sasa, vinyago vyote vinatoka, toa, toa.
Toa sasa, toa sasa, toa sasa, jina la Yesu, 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 toa sasa, toa, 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 toa leo, toa leo, toa leo, toa leo, toa sasa, toa sasa, toa sasa, hivyo vinyago, hivyo vinyago, hivyo vinyago, hivyo vinyago, vitoe leo, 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 toa leo, toa sasa, toa sasa, toa sasa, toa sasa, hivyo vinyago, hivyo vinyago, hivyo vinyago, toa, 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 hivyo vinyago, hivyo vinyago, hivyo vinyago, hivyo vinyago, toa sasa, toa leo, toa leo, toa leo, toa leo, toa leo, toa, toa.
Yes,
Haleluya.
Amen.
Wakati tunaomba hapa, Roho Mtakatifu amenishuhudia kuna neema ya kuhubiri ameweka ndani ya wengi wetu hapa, ila kuna saa yetu anataka tuzungumze habari zake na mtu fulani, ila hofu na kutokujiamini na kujidharau kunalifanya usilipeleke neno la Mungu kwa mtu aliyekusudiwa. Umebeba injili nzito ndani yako, ndani kunawaka moto, ila ikifika saa Roho wa Mungu anakushuhudia ongea na huyu mtu, unaweza ukamfuata kabisa hivi, unataka kumhubiri, afu ukifika pale stories zinabadilika, unaweza kupiga naye stories zingine kwa sababu ya unakosa ujasiri. Yaani unaanza kuwaza nitajielezaje. Naomba niwasaidie kitu kimoja jinsi ya kushinda hiyo hali. Yaani unapenda neno la Mungu, unapenda watu waokoke, lakini Yesu anakupa kabisa watu wa kuunania hapo, anakupa nafasi kabisa. Lakini ile kutoa neno la kwanza la Mungu, kuna kakitu ka upepo cha hofu kanapita papa, watanionaje? Watanidhaniaje? Alafu unaanza kujidharau kwamba mimi siwezi, hii labda makuhani ndo anaweza. Hiyo roho ya kujidharau Yesu amenituma leo itoke ndani yako.
Amen.
Kuhubiri injili inahitaji ujasiri, inahitaji usimuogope mtu.
Yes. Yes.
Na hofu sio kitu halisi.
Ndio.
Wanasaikolojia wanasema hofu sio kitu ambacho kipo.
Amina.
Hofu haiwezi kukuingia mpaka umechezewa mchezo mchafu kwenye mawazo yako, mtazamo wako.
Amen.
Kwa hakuna kitu kinachoitwa hofu. Hofu ni matokeo ya mfumo wa mawazo unayoruhusu mwenyewe apite kwenye kichwa chako.
Yes.
Ukibadilisha unachowaza na jinsi unavyojiwazia, hofu ipo lakini unaizidi nguvu. Amen.
Amen.
Sasa tuna wahubiri wakubwa hapa, lakini kushuhudia ni changamoto kwa sababu ya watanionaje, kwamba sijui jinsi ya kujieleza.
Yes.
Ngoja nikusaidie.
Utumishi uliotukuka. Kwa muda mrefu na mimi nilitembeaga kwenye hiyo akili ya namna hiyo. Nataka nimshuhudie mtu lakini najidharau. Mpaka nilipokuja kujifunza siri moja.
Amen.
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 Hiyo siri iko kwenye Wakorinto wa kwanza. Simama hivyo usikae. Usikae kamanda wa Yesu. Leo panga linanolewa. Likitoka hapa naenda kula nyama vizuri.
Amen.
Hilo neno liko kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza.
Amen.
Mlango wa pili. Kuanzia mstari wa pili.
Amen.
Nitasoma mimi mwenyewe.
Amen.
Roho Mtakatifu atufunulie maandiko.
Amen.
Maana naliazimu nisijue neno lolote kwenu ila Yesu Kristo naye amesulubiwa. Nami nalikuwako kwenu katika hali ya udhaifu na hofu na matetemeko mengi. Mstari wa 4.
Ndio.
Na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu. Tarudia tena.
Ndio.
Na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno yenye hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na za nguvu, ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali katika nguvu za Mungu. Uoga wa kuhubiri unaanziaga wapi? Unapojipanga kuhubiri kwa akili zako.
Amen.
Unataka kutafuta namna ya kutumia akili kumshawishi huyu mtu akili yake labda aje kanisani. Huwezi kutoboa.
Amen.
Yaani hauwezi ukakamata moyo wa mtu kwa kutumia hekima ya mwanadamu.
Amina.
Na Yesu alisemaje? Maana yake nini? Hapa Paulo amesema kwamba sikuhubiri kwa akili zangu kushawishi akili zenu.
Ndio.
Ila nilihubiri kwa dalili za Roho na za nguvu.
Takatifu.
Sasa ni muda gani Roho Mtakatifu anaweza kukutumia katika kiwango cha kuhubiri kwa dalili za Roho na za nguvu? Kuna masharti yake.
Yes.
Yesu aliwaambia wanafunzi wake hivi kwamba mtakapoitwa mbele ya masinagogi msifikiri fikiri jinsi mtakavyo nena. Akasema kwa maana saa ile ile ukiwa kwenye tukio ndipo mtashushiwa hekima kutoka mbinguni ambayo watesi wenu hawataweza kushindana nao.
Amen.
Mtu ambaye ni mbishi kwenye injili usimwendee kiakili. Mtaishia kwenye mjadala wa kidini na atakushinda.
Amen.
Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni nini? Wewe ukiwa nyumbani, piga magoti. Mwambie Roho Mtakatifu, mimi ni chombo chako. Mimi sijui kuhubiri. Nitumie wewe jinsi upendavyo.
Amina.
Mimi simjui wa kumhubiria. Shida tunayoipata ni kwamba mtu wa kumhubiria unaanza kumwandaa wewe mwenyewe kwamba natakiwa nikamhubirie yule. Yesu alisemaga kwamba mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache.
Chache.
Kila mti unapokuwa kwenye udongo, yani miti yote katika nchi sasa hivi hayako katika level moja. Kuna miti ambayo ndio inachipua, kuna miti ambayo ndio inakomaa, kuna miti ambayo ndio inazaa matunda, kuna matunda ambayo yanaiva na kuna matunda ambayo ndio katika hatua ya kuchumwa.
Ndio.
Huwezi ukamshuhudia mtu akakubali kuokoka kama katika ulimwengu wa roho hajafika hatua ya kuvunwa.
Amina.
Utabishana naye tu.
Amen.
Yesu ndio huwa anajua nani yuko katika ni mpunga upi uko katika hatua ya kuvunwa.
Ndio. Amina.
Ukiwa ni mtu ambaye unaacha kukubali kuongozwa na akili zako ila unajinyenyekeza Roho Mtakatifu akuongoze, ukifika kwa mtu sahihi ambaye yuko karibu kuvunwa, Roho wa Mungu mwenyewe atakushuhudia.
Amen.
Hautakuwa umepanga kutoka nyumbani kwamba nitaongea na huyu.
Amen.
Ukiesha panga umeingia kwenye mahubiri ya akili zako, ambao ndio Paulo anasema hapa alipowahubiria Wakorinto hakutumia mfumo huo.
Amen.
Mimi mwenyewe leo nimechukua karatasi hapa, nimeandaa somo langu na maandiko kibao. Katika hii karatasi nimesoma maandiko haya mawili. Haya nayatumia hapa sasa hivi sikuyaandaa. Hiyo ni dalili ya kwamba, na mlisikia maombi niliyokuwa naomba mwanzo, nilisemaje? Ninajitiisha Nisinene mimi ila anene nani? Roho.
Roho Mtakatifu.
Na Roho Mtakatifu akisha kutumia, yaani mambo yanaenda kama unakunywa maji.
Amen.
Ila ili ufikie hatua hiyo, kuna tabia ambayo inabidi uwe nazo, na mojawapo ni hiyo, lazima uwe na moyo uliopondeka.
Amen.
Yaani ujue kwamba hakuna kitu cha Yesu ambao wewe kama unaweza ukafanya mwenyewe.
Amen.
Inatusumbua watu wengi, tunataka kumtumikia Yesu kwa nguvu zetu.
Amen.
Utakwama.
Amen.
Yesu mwenyewe alisema kwamba maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno Hata kusema Roho Mtakatifu awe nawe, bila Yesu uwezi.
lolote. Amen.
Kama unaamini kwamba hata kusalimia unaweza bila Roho Mtakatifu, wewe mambo mengi utakuwa unafanya kwa akili zako.
Amen.
Na utaona kazi ya Mungu ni ngumu.
Yes.
Sababu unashindana na falme zenye nguvu kuliko wewe. Kwenye vita yoyote, kopro huwa anapigana na kopro mwenzake.
Yes.
Brigedia anapigana na brigedia mwenzake. Mfalme yeye adui yake ni mfalme mwenzake. Kama vita inayoendelea sasa hivi huko nani huko Ulaya huko. Trump yeye apigana na nani na mwanajeshi wa nani wa Iran. Yeye adui yake level yake ni yule mkuu wa ile nchi. Ila kuna askari wa Marekani ambaye ndo anashika bunduki, yeye adui yake ni yule askari mwenzake mwenye level moja na yeye. Sasa unashindana na shetani, yeye ni mfalme. Au unataka kupambana naye kwa nguvu zako wewe mwenyewe, utamweza?
Hamwezi.
Kwa hiyo nachoomba wana wa Mungu, na Baba Mzee Yesu amefafanua katika kipeperushi cha juzi kwamba siri ya utumishi uliotukuka, kwanza unyenyekevu.
Yes.
Yaani lazima ukubali kwamba hauwezi kukemea pepo, hauwezi kuomba, hauwezi kuelewa neno wewe mwenyewe. Unaposhika Biblia, acha kujifanya msomi kwamba unaweza ukaielewa mwenyewe. Toa kiburi, shikamata Biblia usema, Roho Mtakatifu, mimi siwezi kulielewa neno lako usiponifundisha wewe. Naomba nifundishe. Utaisoma Biblia atakue. Na Roho wa Mungu hawezi akakupa ufahamu kama hujakiri kwamba yeye ndio mwalimu wako pekee.
Amen.
Mambo ya kufakamia Biblia na kuitaka kusoma kwa PhD yako ulionayo, utaisoma kama gazeti, utatoka kapa.
Amen.
Mambo ya kujitutumua kutaka kuhubiria watu ili wanijue kwamba mimi najua neno. Utahubiria watu, mtabishana mabishano ya kidini, wewe hautaokoa roho hata hii
hata moja.
Ili Roho wa Mungu akutumie, lazima hapa papa pamepondeka.
Yes.
Umeshuka unyenyekevu uliopitiliza.
Amen.
Na ninapozungumza habari za unyenyekevu, watu wengi wanafikiri kwamba ni kwamba Yesu akitokea ndio atanyenyekea. Huo Yesu unatakiwa umnyenyekee yuko ndani ya watu ambao amewaweka mbele yako.
Amina. Amen.
Biblia imesema huwezi kusema unampenda Mungu usiyemuona kama haumpendi mtu unayemuona.
Yes. Ndio. Amina.
Huwezi kusema unaweza kumnyenyekea Yesu usiyemuona ambaye hutakaa umuone kama huwezi kuwanyenyekea watumishi wake alioweka mbele yako ambao unawaona.
Ndio. Ndio. Amina. Amen.
Tuambiane ukweli.
Amina.
Utumishi uliotukuka, Baba Mzee wa Yesu amesema msingi wake mmoja ni unyenyekevu.
Yes.
Unyenyekevu na utii.
Amina.
Kuna watu wanafikiri kwamba wakinyenyekea kwa mtumishi aliyewekwa mbele yake kwamba anampa masifa yule mtumishi. Hili ni hekalu, huyo Yesu unayetakiwa mnyenyekee ndio kakaa ndani yake.
Amina.
Utamkwepaje?
Amina.
Kama unataka Roho wa Mungu akutumie kwa viwango vya juu, huu moyo lazima upondeke.
Ndio. Amina.
Na hapo ndipo palipo na mtihani kwa watumishi wa Mungu.
Amen.
Ukuu katika ufalme wa Mungu sio kama ukuu katika dunia. Duniani liwe mkuu, unatakiwa ujitutumue, ujiinue mwenyewe, ujikuze mwenyewe.
Mwenyewe.
Lakini kanuni ya kuwa mkubwa kwenye ufalme wa Mungu, Yesu alishasema kwamba ajikwezae atashusha, ajishushaye
Atashushwa. Atakwezwa.
Kazi ya kuinua kwenye ufalme wa Mungu sio ya kwako.
Ndio.
Kazi yako ni kukidhi vigezo na masharti.
Yes.
Anayeinua ni yeye.
Amina.
Na Biblia imesema sehemu nyingine kwamba nyenyekeeni chini ya mkono wa Bwana ulio hodari, ili yeye awakweze kwa wakati wake.
Hodari, Amina.
Kama umekidhi vigezo vya kuwa mnyenyekevu, saa ya Mungu ya kuinuliwa itakapofika hautajua na unaweza usikubali.
Amina.
Lakini vinakuja automatic.
Yes.
Unataka kuwa mtumishi mkubwa wa Mungu, mwambie jirani yako acha kiburi.
Acha kiburi.
Acha kiburi.
Acha kiburi.
Ukiwa na kiburi ni kweli unaweza ukawa mtumishi mkubwa, lakini mtumishi mkubwa kwenye ufalme wa giza.
Amina.
Sababu kanuni za kuwa mkubwa katika ufalme wa nuru na ufalme wa giza ziko opposite. Katika ufalme wa Mungu ukitaka kuwa mkuu lazima una upendo.
Amina.
Katika ufalme wa giza ukitaka kuwa mkuu lazima una chuki kubwa kuliko wote.
Amen.
Katika ufalme wa nuru ukitaka kuwa mkuu lazima uokoe wengi ndio uinuliwe.
Amina.
Katika ufalme wa giza ukitaka uwe mkuu lazima uue wengi.
Yes.
Kanuni za kuwa mkubwa kwa shetani na kwa Yesu ni opposite na haziingiliani.
Yes. Yes.
Hayo matabia yako ya kiburi uliyokumbatia na kuhakikisha utakuwa mkuu lakini katika ufalme wa giza.
Amen.
Lakini kwa Yesu ukitaka kuwa mkuu mama, lazima upondeke, usagike sagike mpaka kiasi cha kudharauliwa.
Amina. Amina. Amina.
Hapo ndipo mtihani ulipo, utayari.
Yes. Amina.
Na ukitaka kujua unataka kuwa mtu mkubwa wa Mungu, ile ramani aliyopita nayo Yesu lazima nawe uipitie.
Yes.
Yale hayakuwa maisha ya Yesu, alikuwa ni mfano wa maisha wa yeyote anayetaka kuwa mkuu.
Amina.
Kama Yesu alitukanwa hakujibu, wewe ukitukana ukajibu, ujue safari ya ukuu umeiaga. Kama Yesu alidharauliwa hakujibu, wewe ukidharauliwa unawaka moto. Ananijua mimi nani? Atanitambua, nitamuonyesha, hawezi kunivunjia heshima mbele ya watu namna hiyo. Wewe safari ya ukuu ulishaiambia bye bye zamani.
Amina.
Yale maisha ya kutokujibu unaposema aliyoyaishi Yesu sio kama ni maisha yake. Biblia imesema ametuachia kielelezo.
Yes.
Unataka kuwa mkuu kama yeye, lazima uishi aliyoyapitia yeye.
Amina.
Biblia imesema alikuwa mtii mpaka kufa. Jipime wewe ni mtii kiasi gani, na hauwezi ukamtii Mungu usiye
Muona.
kama haumtii mwanadamu ambaye Mungu uko ndani yake unaye Hata shuka Yesu hata siku moja akupe amri na maelekezo, wala hutaona malaika anakuambia nenda kafagie kanisani, ila atamtuma kiongozi wako.
Muona. Amina.
Narudia tena, huwezi kumtii Yesu usiye kama huwezi kumtii mtumishi unaye Jipime.
Muona. Muona. Yes.
Hizo ni baadhi tu za siri za utumishi uliotukuka. Kwa bahati mbaya, ngazi ya kwenda kwenye utumishi uliotukuka ni kama imepinduka juu chini chini juu kwa mfumo wa dunia. Kwa kila kitu ambacho kinawapa watu umaarufu duniani, kwa Mungu ujue iko opposite. Kuwa na jina kubwa ndio kuwa mkubwa duniani, mbinguni kuwa na jina dogo, kujishughulisha na mambo manyonge. Mambo Na Biblia imeweka wazi kwamba msinie makuu, bali kila mtu akubali kujishughulisha na mambo manyonge.
manyonge.
Mambo manyonge ni nini? Kwa mfano, tunaabudu hapa kila siku ya ibada.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Hivi hii sakafu huwa inajisafishaga yenyewe? Ama mwenzetu ni bosi unakutaga kila siku iko safi tu.
Hapana.
Umewahi kujiuliza kwamba ni malaika wanakujaga kusafisha ile hekalu?
Hapana.
Uko tayari kujishughulisha na mambo manyonge wewe?
Amina.
Tuko pamoja?
Amen.
Tunaendaga uani kule, kila ukija ibada lazima uende. Hivi ushaifikiriaga kwamba hivi ni malaika wanakuja kusafisha hivi vyoo, ama kuna mtu aliyejishusha na kunyenyekea akakubali kufanya ile kazi?
Amina.
Tukikutana na watumishi wa Mungu wenye nguvu, tunataka tuanzie kwenye level yao. Na mimi niweze kukemea mapepo kama nani? Kama DPP. Waulize kama walianziaga hapo. Labda kwani utusaidie. Wewe ni mkurugenzi wa Mamlaka Media. Ulikuja leo, kesho kama mkurugenzi?
Hapana.
Ama hebu tupe historia yako kidogo ulivyoanza huko chini huko. Ili tupone na mimi nitajifunza kitu. Karibu kwani.
Amina. Roho Mtakatifu awe nanyi makuhani wa Kristo. Nilikuja kanisani kwanza nikiwa nimepigwa kweli kweli. Amen. Changamoto, matatizo ndio yaliyonileta katika imani hii. Amen wapendwa. Niliingia kanisani kama muumini wa kawaida kabisa. Muumini wa kawaida kabisa. Muumini wa chini kabisa. Lakini kadri nilivyokuwa nikilisikiliza neno na kujifunza taratibu, Yesu aliendelea kuniinua kidogo kidogo mpaka kufikia hapa tulipo leo. Amen wapendwa.
Naomba nikuulize, katika kuinuka kwako ulitumwa tumwa? Ulitumwa tumwa vikazi vidogo vidogo?
Nilikuwa najituma mwenyewe.
Unajituma mwenyewe.
Yes.
Uliagizwa agizwa?
Hapana. Nilikuwa najifanya bidii.
Fanya bidii.
Yes.
Je, kuna majukumu ukiwa chini, kuna watumishi ambao walikuwa juu kuliko kipindi hicho ambao kwa muda uliwatumikia, kuwahudumia?
Nilikuwa chini yao.
Chini yao.
Yes.
Kwa mkoba wa kuhani ulibeba? Ulibeba?
Nimebeba.
Ushawahi kupangusha viatu vya kuhani? Kupangusha kabisa? Sisemi kufua nguo.
Nimewahi kubeba mkoba.
Haya, labda yaani kwa kifupi, kama ulivyosikia mahubiri ya Jumapili, yule mtumishi aliyehubiri alisema kwamba jinsi alivyokuja sio jinsi alivyo.
Yes.
Na waliokuja pamoja naye katika level yake ni wengi.
Amina.
Lakini sio wote wameinuliwa kama yeye.
Yes.
Wengine bado ni waumini wa kawaida mpaka leo.
Amina.
Sio kwamba Mungu ana upendeleo.
Amen.
Biblia imesema Mungu hana upendeleo.
Upendeleo.
Mwenye kujipendelea ni mimi na wewe. Kwa kiasi gani unajipendekeza kwa Yesu kwa kukubali kujishughulisha na mambo manyonge?
Amen.
Hakuna mahali utaenda kumtumikia Yesu utakuwa pale juu.
Yes.
Kama hujaanza chini.
Amina.
Huo ubosi wako kwamba kuna kazi za Yesu wewe huwezi kufanya kwa sababu ya elimu yako, utapata tabu sana.
Amen.
Watakuja watu hapa ambao ni wazinzi, walevi, watakupita utumishi. Na Yesu alishasemaga kwamba wazinzi na makahaba watawatangulia katika ufalme wa Mungu.
Amen.
Kwa nini? Wale watu, ule mfano wa Biblia, ule kahaba aliyefuta miguu Yesu kwa machozi yake, ndio mfano ya watu ambao hawamjui Mungu kabisa. Wanapokuwa wakutana na Yesu wanakuwa wanyenyekevu kuliko mimi na wewe.
Amina.
Na baada ya muda mfupi watatupita.
Yes.
Watakuwa juu yetu.
Amen.
Sitaki kusema mambo mengi. Mambo ya msingi kwa mtumishi aliye mkuu, namba 1 tuliojifunza leo.
Yes.
Moja, lazima ukubali kwamba Yesu anataka akutumie, sio wewe umtumie Yesu.
Amina.
Hili ni la mwisho nalisema kabla tujaingia kwenye maombi.
Yes.
Watu wengi tunamtaka kumtumia Yesu kwa ajili ya maslahi yetu.
Amina.
Yaani namtumia Yesu ili atatue shida zangu. Lakini lazima ujue wewe hujajiumba, umeumbwa.
Amina.
Kama sisi hivi waliotengeneza hii simu walikusudia kazi yake we nini? Kuchapa magazeti?
Hapana. Hapana.
Mawasiliano.
Yes.
Hii simu inaweza kageuka ikawa bodaboda ya kukusafirisha?
Haiwezekani.
Ukutana na mtu anatumia simu kama bodaboda utamwonaje?
Wa ajabu.
Atakuwa ni kama binadamu tunatengenezaga vitu ili vitumikie kusudi la kwetu. Kwa nini wewe unaweza ukafikiri kwamba umeumbwa tu ili tu ufurahie maisha yako tu bila kujua kile kitu ambacho Yesu anataka ufanye? Ili uwe mtumishi mkuu una kazi kubwa ya kutafuta uso wa Yesu kwamba kusudi lake la kukuumba. Haya maombi ya tatua shida zangu, Bwana Yesu niponye, Bwana Yesu uchumi, sijui nini. Haya ni maombi ya mtu ambaye bado anatafuta kumtumia Yesu.
Amina.
Kwa maslahi yake. Ila huwezi kuwa mtumishi aliyetukuka kama hujafika mahali ukajua Yesu anachotaka ufanye. Na siku zote anachotakaga Yesu ufanye sio kile unachotakaga wewe.
Sahihi.
Kamuulize Musa, kamuulize Paulo.
Sahihi.
Na unaweza ukaja kukijua baada ya kupita kwenye misukosuko mingi. Hata baba mzee wa Yesu leo muulize. Yeye kwa katika kukua kwake alipangaga kwa jinsi alivyo. Watu wengi nafikiri kwamba yule mtumishi amependa kwa jinsi alivyo.
Hapana.
Hamna. Katikati ya misukosuko mingi unapokubali kugeuka na kusema Bwana, naomba unitumie jinsi upendavyo, ndio mwanzo wa ukuu wako unapoanza. Nyosha mkono wako juu. Sema, Bwana Yesu, naomba unisaidie nipate kujua kusudi la kuumbwa kwangu.
Sudi La kuumbwa kwangu.
Kwa miaka mingi nimetumikia kusudi langu mwenyewe.
Kwa miaka mingi nimetumikia Kusudi lako mwenyewe.
Nimekuwa nikikutafuta wewe.
Nimekuwa nikikutafuta wewe ili nipate Ninachotaka mimi.
ili nipate ninachotaka mimi. Kumbe wewe Uliniumba ili unitumie unavyotaka wewe.
Uliniumba ili unitumie unavyotaka wewe.
Kuanzia leo najishusha, nanyenyekea, ili mapenzi yangu yashuke chini na mapenzi yako juu ya maisha yangu yainuke.
Kuanzia leo najishusha, nanyenyekea, ili mapenzi yangu yashuke chini na mapenzi yako juu ya maisha yako yainuke.
Nifunulie, nidhihirishie yale yaliyo mapenzi yako.
Nifunulie, nilishie yale yaliyo mapenzi yako.
Makuhani wa Kristo, naomba mtuongoze kwenye maombi ya kutambua kusudi la Mungu katika maisha yetu. Karibu mtuongoze.
Amen.
Karibu.
Yes.
Sema ee Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Sema ee Bwana Yesu.
Eh Bwana Yesu. Eh Bwana Yesu. Jioni ya leo.
Ee Bwana Yesu.
Eh Bwana Yesu.
Niko tayari ndani yangu nitambue kusudi lako ulioniitia hapa duniani, kusudi lako ulioniumbia hapa duniani.
Niko tayari ndani yangu nitambue kusudi lako ulioniitia hapa duniani, kusudi lako ulioniumbia hapa duniani.
Ee Bwana Yesu, fungua Bwana ufahamu wangu wa rohoni, akili zangu za rohoni, maarifa yangu ya rohoni, ili Bwana nitambue kusudi lako ambalo wewe umeniumba kwa sura yako na mfano wako.
Eh Bwana Yesu, fungua Bwana ufahamu wangu wa rohoni, zangu za rohoni, maarifa yangu ya rohoni, ili Bwana nitambue kusudi lako ambalo wewe umeliumba kwa sura yako na mfano wako.
Ee Bwana Yesu, mimi nipungue ndani yangu, ili wewe uongezeke kwenye huduma yangu, kwenye karama, kwenye vipawa.
E Bwana Yesu, mimi nipungue ndani yangu, ili wewe uongezeke kwenye huduma yangu, kwenye karama, kwenye vipawa.
Ee Bwana Yesu, ninatamani, ninapenda mimi nipungue, mimi nipungue, ili wewe uongezeke.
E Bwana Yesu, ninatamani, ninapenda mimi nipungue, mimi nipungue, ili wewe uongezeke.
Ee Bwana Yesu, ongezeka kimaarifa, ongezeka kihuduma, ongezeka.
E Bwana Yesu, ongezeka, kila ongezeka, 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 ongezeka.
Haya, omba sasa, mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu jioni ya leo kwenye ibada hii, ee Bwana, ongezeka ndani yangu, kila sehemu, kila idara, kila maarifa, ongezeka.
Jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, e Yesu, e Yesu, e Yesu, ongezeka ndani yangu, ndani ya maisha yangu, ndani ya utumishi wangu, ndani ya utumishi wangu.
Ee Bwana Yesu, nisaidie kwenye huduma, kwenye utumishi uliotukuka, huo utumishi uliotukuka ninatenda.
E Bwana, e Bwana, e Yesu, e Yesu, e Yesu, mimi nipungue, wewe uongezeke.
Ee Bwana, ee Yesu, ee Yesu, jioni ya leo, siku ya leo, kwenye ibada hii, Bwana Yesu, nipungue mbele zako, kiburi kipungue, dharau ipungue, majivuno yapungue, cheo changu kipungue.
E Bwana, e Yesu, e Bwana, ninakuomba, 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 ninakuomba jioni ya leo, mimi nipungue, mimi nipungue, mimi nipungue, wewe uongezeke, wewe uongezeke. E Yesu, e Yesu, dharau zinitoke, dharau zitoke ndani yangu.
E Bwana, e Yesu, e Yesu, ita Bwana, mwambie, sema naye, sema naye, sema naye.
E Yesu, ninakuomba. E Bwana, ninakuomba. E Yesu, ninakuomba, roho ya kiburi, roho ya dharau viniachie, vitoke.
Huwezi kuwa mtumishi uliotukuka, huwezi kutukuka ndani ya ibada kwa Yesu bila kiburi kutoka, bila dharau kuachia, majivuno.
Yesu we, Yesu we, Yesu we, kiburi, kiburi, dharau zitoke ndani yangu, ndani ya utumishi, ndani ya utumishi.
Mwambie Bwana, mwambie Yesu, sema naye, tamka neno, sema neno, mwambie Yesu, kiburi kimeongezeka, dharau imeongezeka.
Yesu we, tamka neno, tamka mtu wa Mungu, tamka, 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 tamka wewe, tamka.
E Yesu, e Yesu, tusaidie, tusaidie dada yule, binti yule, kijana yule, kaka yule, saidie Bwana, tengeneza watu wako, tengeneza kituo hiki, tengeneza kanisa lako, nyakati za mwisho.
Yesu we, Yesu we, Yesu we, tusaidie Bwana, tuwezeshe Bwana, tusaidie Bwana, tusaidie Yesu, tusaidie Yesu, tusaidie Yesu, tusaidie Bwana, tusaidie Bwana, ondoe roho ya kiburi, uondoe roho ya dharau, uondoe roho ya majivuno. Yesu we, Yesu we, Yesu we,
Bwana, Bwana Yesu, Yesu, tengeneza ndani ya waimbaji, ndani ya waimbaji, utengeneze ndani yao, tengeneza vijana ndani ya kanisa, tengeneza mabinti ndani ya kanisa.
Yesu we, Yesu we, Yesu we, tusaidie Bwana, tusaidie Bwana, tusaidie Bwana, kuondoa roho za kiburi, kuondoa roho za dharau.
Bwana Yesu, saidia Bwana, saidia Bwana. Sema, sema, tamka neno, tamka neno, tamka neno. Sema na Bwana, sema na Yesu, sema naye, mwambie, mwambie, sema naye, tamka neno, mwambie kwa kinywa chako.
Yesu we, Yesu we, sema na Bwana, sema na Yesu jioni ya leo, sema naye, sema naye, tamka neno, tamka neno, mtu wa Mungu, tamka neno, tamka neno, tamka neno, tamka.
Huwezi kuwa mtumishi uliotukuka kama ndani yako kuna kiburi.
Tamka neno, tamka neno, tamka neno, tamka neno, mwambie Bwana, mwambie Bwana, aachilie roho ya unyenyekevu, aachilie roho ya unyenyekevu, roho ya unyenyekevu.
Kama ndani yako kuna dharau, mwambie Yesu, ninapenda unyenyekevu, unyenyekevu uzidi unyenyekevu nyakati za mwisho. Sema naye, mwambie Yesu, nishushie unyenyekevu.
Yesu we, niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa unyenyekevu, moyo wa unyenyekevu, moyo wa unyenyekevu kwenye utumishi wangu, kwenye utumishi wangu, kwenye utumishi wangu.
Mwambie Yesu akumbie unyenyekevu kwenye ibada, kwenye utumishi. Mwambie Yesu, sema naye, tamka neno.
Yesu we, Yesu we, Yesu we, Yesu we, nakuomba Bwana, nakuomba Yesu, nakuomba Bwana, unyenyekevu, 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 niumbie Bwana moyo safi, niumbie Bwana moyo mpya, niumbie Bwana moyo unyenyekevu, moyo unyenyekevu, moyo unyenyekevu.
Bwana utusaidie, utusaidie unyenyekevu, unyenyekevu uzidi unyenyekevu. Mwambie Yesu, niumbie unyenyekevu ndani yangu, ndani yangu, ndani yangu. Bwana Yesu, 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 Bwana tusaidie, tusaidie, tusaidie mbele zako tunapokuwa kwenye ibada, tunapokuja kwenye ibada.
Yesu nipungue, Yesu nipungue, Yesu nipungue, wewe uongezeke, wewe uongezeke ndani ya maisha yangu, ndani ya maisha yangu, ndani ya utumishi wangu, ndani ya utumishi wangu.
E Bwana, nisaidie mbele zako, cheo changu kipungue.
Yesu we, Yesu we, Yesu we, Yesu we, tusaidie Bwana, tuwezeshe Yesu, tusaidie Bwana, tupungue, tupungue Bwana, tupungue Bwana, tupungue Bwana.
Mwambie Yesu, cheo changu kipungue. Mwambie, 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 unapokuja kwa Yesu, cheo chako acha kazini, wasifa wako acha kazini, pesa yako acha nyumbani.
Jioni ya leo tunyenyekee. Yesu we, Yesu we, tusaidie Bwana, tusaidie Bwana, tusaidie Yesu, tusaidie Bwana, tusaidie Mfalme, tusaidie Bwana, tuwezeshe Bwana.
Unapokuja kwenye ibada uwe na unyenyekevu. Mwambie Yesu, mwambie Yesu, niumbie unyenyekevu.
Yesu we, tunakulilia Bwana, tunakuomba Bwana, tuumbie Bwana moyo unyenyekevu, moyo unyenyekevu.
Mwambie Yesu, hebu kataa hiyo roho ya kujiinua, roho zote za kujiinua, kataa, kataa, kataa sasa.
Kataa sasa, kataa sasa, kataa sasa, kataa sasa, kataa leo, kataa sasa, kataa sasa, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Badilisha maombi yako. Kataa wewe, kataa wewe maroho yote ya kujiinua, ni maroho ya uchifu, ni maroho ya uchawi.
Yakatae sasa, yakatae sasa, yakatae sasa, yakatae sasa.
Unajinua mbele za Yesu, unajinua kwa watumishi.
Hayo maroho, hayo maroho, hayo maroho, hayo maroho, yakatae leo, yakatae leo, yakatae leo, yakatae leo.
Mwambie Yesu, ninakataa kila roho ya kujiinua ndani yangu, roho zote za majivuno, kataa roho jivuno, majivuno, toka, toka, toka ndani ya watu, roho zote majivuno, achia watu wa Mungu, achia watumishi, achia wainjilisti, achia, toka, toka.
Hizo roho, roho zote nazikataa leo, kataa leo, kataa, kataa leo, kataa leo, toka kwa jina leo, toka kwa jina leo, toka, toka ndani yao, toka ndani ya watu, toka watu wa Mungu, toka ndani ya Mungu, toka ndani ya watu wa Mungu, toka ndani yao, toka ndani yao, toka ndani yao, toka ndani yao, achia, achia, achia leo, achia.
Watumishi wa Mungu, msiondoke mkiwa hapo hapo. Nashuhudiwa hapa kuna watu ambao mnatamani kuwa wanyenyekevu, lakini kila saa ikifika hatua unatakiwa kunyenyekea, kuna nguvu inakuteka hivi, unalishangaa kinaibuka kiburi puf, alafu baadaye ukitulia ndio unajutia. Hiyo manake mizimu ya nyumbani kwenu inajua mahali ambapo Yesu anataka kukufikisha. Kwa hiyo inakujaza kiburi kama njia ya kukuzuia. Kuna viburi vingine sio vya tabia, vingine ni mapandikizi ya mizimu ya ukoo. Watumishi wa Mungu, mkatuongoze kupambana na hizo madhabahu za mizimu ya kiburi kutoka katika ukoo wetu, ambayo inawanyima watu ambao kwa asili wanataka kuwa unyenyekevu lakini wanashindwa kwa sababu mizimu inawazidi nguvu. Hebu mtuongoze makuhani wa Kristo kuvunja vunja, kuponda ponda, kusagasaga hivyo vichwa vya majoka ya kimizimu vinavyotia watu kiburi ambao kwa asili wanapenda kuwa wanyenyekevu. Karibuni watumishi wa Mungu.
Sema Bwana Yesu,
E Bwana Yesu, e Bwana Yesu, jioni ya leo, jioni ya leo, hizo roho za kiburi, roho za kiburi, roho za dharau, roho za kujiinua, zitoke leo, ziniachie, ziniachie kila roho ya mizimu, ya uchifu, hiyo mizimu ya uchifu itoke ndani yako.
Bwana Yesu, jioni ya leo, jioni ya leo, hizo roho, roho za kiburi, roho za kiburi, roho za dharau, roho za kujiinua, zitoke leo, ziniachie leo, ziniachie leo, ziniachie leo, hizo roho, hizo roho, roho za madhabahu, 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 zitoke leo, zitoke leo, zipangue, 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 zipangue.
Kemea sasa, kemea, pangua, pangua, geza nguvu, geza bidii, pangua sasa roho zote, mizimu, pande wa baba, pande wa mama, kemea mizimu ya uchifu ndani yenu, mizimu ya uchifu iachie, itoke, iende mizimu.
Pangua wewe, pangua wewe, pangua, pangua, pangua hiyo mizimu, hiyo mizimu ikuachie, ikuachie, ikuachie.
Hiyo mizimu, hiyo mizimu ikuachie leo, ikuachie leo, ikuachie leo, ikuachie leo, ikuachie leo.
Jina la Yesu, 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 jina la Yesu.
Upande wa baba yako, upande wa mama yako, kila madhabahu, kila madhabahu, kila madhabahu ya upande wa baba, ya upande wa mama, ipindue leo, ipindue leo hiyo madhabahu, hiyo madhabahu, hiyo madhabahu inayojiinua ndani yako, inayojiinua ndani yako, inayokupa kiburi, toka leo, toka leo, toka leo, toka leo, toka leo, pindua, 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 pindua leo, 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 inaachia, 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 inaachia.
Hizo roho za mizimu zitoke, ziachie leo. Pindua, pindua madhabahu za uchifu, chomoka ndani ya mwili, chomoka ndani ya mwili, inapinduka, inatolewa, toka leo, jina la Yesu. Pindua, pindua, pindua madhabahu ya hasira, madhabahu ya kiburi, madhabahu ya ubishi, madhabahu, madhabahu ya uchifu, madhabahu ya uganga, madhabahu ya majini. Haya pindua, haya pindua hiyo madhabahu inapinduka saa hii, inapinduka kwa imani, inatoka hiyo madhabahu, inachomoka kwenye nafsi, kwenye roho, kwenye ufahamu. Lao madhabahu ya hasira, madhabahu ya kiburi, madhabahu ya ukaidi, madhabahu lao, pinduka, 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 madhabahu, madhabahu ya bibi, madhabahu ya babu, madhabahu ya maoka, madhabahu za machifu, madhabahu za Biringa, madhabahu za Mbeya, za Manyafu zinapinduka, madhabahu za Dodoma, madhabahu za Sumbawanga, madhabahu za Kichaga zinapinduka.
Leo leo, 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 inapinduka, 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 zinapinduka leo, zinapinduka leo, zinapinduka leo, zinapinduka leo, zinapinduka leo, zinapinduka leo.
Hiyo mizimu yazipindua, yazipindua hizo madhabahu namna hiyo, zipindua, zipindue, zipindue, zinapinduka, zinapinduka hizo madhabahu.
Pindua, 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 pindua leo, pindua leo, pindua leo.
Pindua leo, pindua leo, pindua leo, namna hiyo zinaanguka madhabahu, meza zao zinaanguka, jina la Yesu.
Jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, zinaanguka, zinaanguka, zinaanguka.
Haleluya, haleluya.
Yes.
Amen. Yesu ni mwaminifu, Yesu ni mwaminifu. Asanteni kwa makuhani wa Kristo kwa maombi mazuri.
Amen.
Maombi haya mlioongozwa sio kama ni maombi mwenyewe, hii ni mbegu.
Yes.
Haya maombi ukaendeleze mwenyewe nyumbani ili upate ushindi kamili.
Amen.
Maandiko yamesema kwamba Bwana huwapinga wenye kiburi, bali wanyenyekevu huwapa neema.
Amen.
Usiogope yote tuliojifunza, Yesu atakupa neema, atakusaidia, utayashika, utayafanya na utashinda. Na nina uhakika kwamba wewe ni mtumishi mkubwa wa Mungu.
Amen. Amen.
Amen.
Yes.
Sema asante Bwana Yesu, kwa maana umenijengea msingi wa kuwa mtumishi wako mkubwa.
Asante Bwana Yesu, kwa maana umenijengea msingi wa kuwa mtumishi wako mkubwa.
Nitafanya mambo makubwa chini ya mbingu, na wote wenye mwili watauona utukufu wako kupitia mimi, nyumbani, kazini, kwenye biashara, watauona mng'ao wako Yesu kupitia mimi, kwa kuwa wewe ulisema mimi ni nuru ya ulimwengu.
Nitafanya mambo makubwa chini ya mbingu, na wote wenye mwili watauona utukufu wako kupitia mimi, nyumbani, kazini, kwenye biashara, watauona mng'ao wako Yesu kupitia mimi, kwa kuwa wewe ulisema mimi ni nuru ya ulimwengu.
Amen.
Amen.
Hongera mtumishi wa Mungu kwa Yesu kukuteua kuwa chombo chake.
Amen.
Wakati huu naomba tukae wakati tunaikaribisha Jesus Choir kwa ajili ya wimbo wa sadaka. Jesus Choir, karibuni kwa ajili ya wimbo wa sadaka.
Sadaka ya madhabahu, Jesus kwa tuendelee.
Thamani yake kwa wanadamu, wokovu wa Yesu, wokovu wa Yesu, thamani yake, thamani yake kwa wanadamu. Yesu wa mkombo ni wa thamani, Yesu wa mkombo ni wa gharama, uponyaji wake ni wa ukweli, unaponya mwili, nafsi na roho, uponyaji wake ni wa kudumu, thamani yake haihesabiki. Yesu wa mkombo ni wa thamani, Yesu wa mkombo ni wa gharama, uponyaji wake ni wa ukweli, unaponya mwili, nafsi na roho, uponyaji wake ni wa kudumu, thamani yake haihesabiki. Ewe ndugu, tunza muujiza wako. Wokovu wa Yesu, thamani yake, thamani, oh, thamani yake haihesabiki. Wokovu, wokovu, wokovu wa Yesu aliyotupatia kwa neema yake, aliyotupatia maishani mwetu.
Wewe mzee wa Kristo, nakwambia wewe,
Tengeneza historia yako na Yesu.
kwa kufanya kazi ya Yesu wa mkombo mama,
Tengeneza historia yako na Yesu.
usiku na mchana piga kazi ya Yesu wewe. Hey!
Tengeneza historia yako na Yesu.
Kama kuomba, omba bila kukoma.
Tengeneza historia yako na Yesu.
Kama kukesha, kesha kwa bidii wewe.
Tengeneza historia yako na Yesu.
Kwa kuvaa mavazi sawa sawa na sheria ya Mungu.
Tengeneza historia yako na Yesu.
Hey, hey. Ulitii neno ili ubarikiwe ndugu.
Tengeneza historia yako na Yesu.
Mtukuze Yesu kwa sadaka mbalimbali wewe.
Tengeneza historia yako na Yesu.
Jitoe mama, jitoe baba.
Tengeneza historia yako na Yesu.
Enyi mashemasi wa Injilisti, fanya kazi ya Yesu we.
Tengeneza historia yako na Yesu.
Tujitenge na mambo ya wanadamu wa dunia hii.
Tengeneza historia yako na Yesu.
Yeah. Tuambatane na Yesu kwa kushika sheria zake.
Tengeneza historia yako na Yesu.
Hey. Tusirudi nyuma, songa mbele na Yesu we.
Tengeneza historia yako na Yesu.
Tumtii mtumishi wake Zote.
Tengeneza historia yako na Yesu.
Achana na mambo ya ukoo ya kimizimu we mama.
Tengeneza historia yako na Yesu.
Hey. Ujitenge na dhambi na mambo ya wanadamu ndugu.
Tengeneza historia yako na Yesu.
Jesus Christ, tunasema Edas Choir.
Tengeneza historia yako na Yesu.
Amen. Tumpigie Yesu makofi kwa ajili ya Jesus Choir. Wakati huo Jesus Choir na karibuni kwa ajili ya sadaka. Jesus Choir, karibuni kwa ajili ya sadaka.
Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada tele wakati wa mateso. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada tele wakati wa mateso.
Moyo akapajaze pale palipopungua, na hata wewe ambaye ukuwa nayo leo uwe na amani. Yesu ni mwaminifu, kesho atakuwezesha. Karibu kuhani wa Kristo DPP Morris, tuombee matoleo.
Amen. Bwana Yesu Kristo ni ndiye Jehova, tunakushukuru kwa kibali hiki, nafasi hii ambayo umetupa jioni ya leo. Tazama Bwana, umesema na mioyo yetu kwa habari ya utumishi uliotukuka. Tukijinyenyekeza, tukaondoa kiburi ndani yetu, tukaondoa dharau ndani yetu, tukawa watiifu katika utumishi, Bwana utatuinua, Bwana utatufanikisha. Tazama Bwana Yesu, tumekuletea matoleo mbele zako kupitia sadaka hizi ambazo Bwana tumezileta katika ibada ya leo. Tunaomba mioyo yetu ikapondeke, mioyo yetu ikapondeke Bwana, utuponde ponde, utufanye upya Yesu Kristo, kupitia sadaka ambazo tumezitoa mbele zako jioni ya leo. Bwana, ukatufanye utumishi wetu uliotukuka kwa neema ambayo umeiachilia katika maisha yetu. Asante Bwana kwa ajili ya mtumishi wako ambaye uliweka neno hili jioni ya leo. Bwana, tumelisikia na tumepona jioni ya leo. Bwana Yesu, tunakushukuru. Asante kwa kibali ambacho umekiachilia jioni ya leo. Bwana, jina lako libarikiwe na inuliwe, na kila aliyesikia sauti hii aseme amen.
Amen. Asante sana mtumishi wa Mungu kwa maombi hayo. Hakika sadaka yako uliyotoa imebarikiwa, na Yesu atainyunyizia maji, itachipua na itazaa matunda katika maisha yako. Naomba nilete salamu nyingi za upendo kutoka kuhani wa Kristo, kuhani wa kituo DPP James. Anawasalimia sana, anasema yeye hajambo, anawapenda, anawamisi, anasema mtakutana tu hivi karibuni, mzidi kumwombea. Ila amenituma niwasalimie, na kuna ujumbe mmoja ameniambia niwape. Ila kabla sijaleta huu ujumbe, mna majibu mnanipa nimpelekee? Nikienda kukutana naye nimwambieje? Mnammisa au mnampenda? Ama vyote vyote, na mnamuombea? Nitamwambia. Kuna jambo moja liko moyoni mwake linamkereketa, anatamani watu wanaompenda Yesu na kumpenda yeye wamsaidie, Ila kabla sijalizungumza, naomba Jesus Choir wote tuje hapa mbele kwa kishindo. Jesus Choir, nikisikiaga Jesus Choir naonaga kuzimu inatetemeka.
Onjeni muone jinsi Bwana alivyo mwema.
Naomba nyimbo zao ni za moto, sio za moto. Nyimbo Jesus Choir ni za moto, sio za moto.
Onjeni muone Bwana alivyo mwema.
Amen. Nyimbo nyingi. Mimi kitu kilichofanya nipende Jesus Choir ni ile pia
Onjeni muone.
na yangu mimi wimbo alioniimbia ninaamini uleta baraka kwenye ndoa yangu imestawi. Yaani wimbo alioimba na jinsi walivyoimba, yani nilikuwa nimekaa pale ulinigusa mno, na ninaamini ilikuwa ndio chanzo cha baraka ya ndoa yangu. Na ndoa yangu inastawi vizuri mpaka leo kwa sababu ya hii kwaya. Mimi wewe sijui amekufanyia nini, labda wewe aliimba siku moja ukapona, ila kila mtu ana muujiza wake kutoka kwenye hii kwaya. Na huwa naamini hii kwaya ikiimba haiwezi kamwacha mtu jinsi alivyo. Amen. Ni kwaya nzuri. Alafu imebeba jina la Yesu mwenyewe. Ni upendeleo, unajua baba mzee wa Yesu kukupa kwaya yako jina la Yesu mwenyewe ni kibali cha pekee. Naamini ndio maana milango yao pia imefunguka. Na makwaya mengine wanasikiaga kibalishwaga majina kila mwaka. Hii kwa sijui tangu mimi nije sijawahi kusikia kibalishwa jina. Jesus kwa ni ile ile jana leo na hata sasa. Kuna ujumbe kuhani amenipa niwaletee. Hawa watumishi wa Mungu wanatakiwa kawashe moto Mbeya. Hii kwa inatakiwa ikawakilishe kule, ikienda kule inawakilisha vitu viwili, inawakilisha kituo kikuu cha Boko, lakini pia inawakilisha kitu na DPP wetu kama ikienda. Isipoenda tutakuwa tumemzalisha DPP wetu, ataonekana kwamba kituo chake kwaya yake either zero ama haipo, na makamera atakuwepo kule, atamulika, itarushwa mitandaoni. Sasa kongamano zima lianze liishi, watu wasione Jesus Choir na wanavyojua DPP wetu anavyoheshimiwa. Wewe unakubali hicho kitu? Unakubali hicho kitu? Ila bila mshiko hawaendi. Kwa hiyo kuhani amenituma, amesema anawaomba sana wale mliokuwa mmeahidi, anaomba kama umekuja nayo leo uikabidhi hapa madhabahuni, kwa sababu kamati inayoandaa hii safari kesho ndio mstari wa mwisho. Mtu ambaye atakuwa hajalipiwa kesho hatapata usafiri. Kwa hiyo ameomba kama umekuja nao leo ikabidhi hapa, ila kama hujaja nao leo anaomba kufikia kesho, yani kufikia kesho saa 9 jioni hivi, huo umeituma kwenye namba ya mweka hazina wa kituo. Naomba kuhani wa Kristo, mweka hazina wa kituo, usimame juu utaje namba yako ya simu, watu waiandike. Karibu kuhani.
Amina, asante. Namba yangu ni 0655 38 76 85. Maxi Tigo. Namba yangu ni 0655 38 76 85. Namba yangu ni 0655 38 76 85. Maxi Tigo. Sofia Njau.
Naomba kama ukituma umwandikie message kwamba ni hela ya kongamano Mbeya ili atambue, na kama hujasikia namba vizuri bado yupo baada ya ibada, naomba umuone. Alafu na kama ukiwa nyumbani ukaguswa, kama unataka kuituma na hapa namba hujaisikiliza kwa umakini, unaweza ukauliza yoyote, unaweza ukauliza kwenye grupu kule, unaweza ukamuuliza kuhani, utapata namba yake na hela ifika. Kwa hiyo wale ambao mtatoa, Yesu awabariki, na hata ambao mjatoa pia tuiombee hii kwaya ili ipate uwakilishi mzuri, wafike kule watuwakilishe vizuri. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki kuhani wa Kristo. Amen, watumishi wa Mungu.
Basi kabla hujamaliza, Mungu awabariki watumishi wa Mungu. Au utamtumia nani? Mungu awabariki. Basi naomba wote kwa upendo mmoja na nia moja tusimame tuiombee hii kwaya. Wanatakiwa wasafiri Jumatatu inayokuja tarehe 10. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Wanatakiwa waondoke Jumatatu. Embu tukawaombee Yesu akawalinde, akawajaze nguvu, waende kule wakatumike na kuwakilisha kituo chetu na tawi la Boko utukufu mkuu. Kila mtu aiombee kwaya hii. Fungua kinywa chako, Yesu anakusikia wewe unaponena, Yesu anakutenda.
Kristo Bwana, tunakushukuru kwa ajili ya kwaya Jesus Choir ambayo Bwana itasafiri siku ya Jumatatu kuelekea Mbeya kwa ajili ya kongamano. Bwana, tunaomba uwepo wako, nguvu zako, mamlaka zako zikawafunike vyombo ambavyo wanakwenda kukitumia Bwana, damu ya Yesu Kristo ukaifunike Bwana, ukawape neema yako na nguvu yako, wakafike salama kwa ajili ya utumishi uliotukuka katika kongamano lile la Mbeya la kimataifa. Bwana, tunawaombea wanakwaya hawa, neema yako ikambatane nao, nguvu zako zikambatane nao, mamlaka yako ikambatane nao Bwana, wakatumike utumishi uliotukuka katika kongamano lile. Watakapoimba watu wakapokee uponyaji, watakapoimba watu wakapone, watakapoimba watu wakafunguliwe, watakapoimba watu wakabarikiwe, watakapoimba watu wakainuliwe. E Bwana Yesu, tunaombea Jesus Choir, neema yako ikambatane nao, nguvu zako zikambatane nao, Roho Mtakatifu akawafunike, akawawezeshe katika mambo yote. Ni kwa jina lako Yesu Kristo tumeomba, amen.
Ukiwa umesimama hapo hapo, acha tuombe maombi kwa ajili ya kuahirisha. Bwana Yesu, asante kwa maana unatupenda na umetuita ili tukutumikie wewe. Hatutatumika tena kwa nguvu zetu ila kwa neema yako. Maombi yetu leo Yesu ni kwamba utupe kila mmoja wetu kulitumikia kusudi lako katika maisha yetu kwa utukufu mkuu. Wale ambao wamekuwa wakichechemea Bwana, ukazidi kuwatia nguvu. Tunapoondoka mahali hapa, tunajikabidhi tena mikononi mwako, tukiomba damu yako takatifu ikatulinde, ikasafishe njia zetu na vyombo vya moto tutakavyovitumia tukafike salama. Na ninatangaza ulinzi mkali wa malaika wenye upanga ukamtangulie kila aliyekanyaga mahali hapa, akafike nyumbani salama na akauone ushindi na utukufu wako katika maisha yake. Ni kwa jina lako Yesu uliye Mungu wetu tumeomba tukiamini na kushukuru. Sema amen.
Amen.
Wageni ambao mmekuja kwa mara ya kwanza, mnahitaji kuonana na watumishi, mnakaribishwa. Watumishi watawaona, watawasikiliza, watawashauri na kuwaombea maombi.